Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye Dakika 90, kipindi pekee ambacho kinakupa tathmini fupi ya michezo yote mikubwa inayokujia kupitia kisimbuzi cha Azam, Ligi Kuu ya NBC, lakini pia michuano ya kimataifa. Tunafahamu michezo mikubwa imetoka kupigwa wiki iliyotoka kumalizika. Simba Sports Club walikipiga Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini pia mbali na hapo, wiki iliyopita tulishuhudia maandalizi ya zile timu nne ambazo zinaiwakilisha vyema Tanzania kunako michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Azam FC tuliona walienda wakacheza mchezo wa kirafiki, lakini pia Simba wakaenda Zanzibar wakacheza michezo miwili ya kirafiki. Yanga na wao vivyo hivyo wakaendelea kujifua kule Avic Town, wakati Kipanga kutoka kule Zanzibar na wao pia walijifua kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club. Tutazama michezo ya Ligi Kuu ya NBC, lakini pia michezo na maandalizi yalivyo ya timu nne ambazo zinawakilisha Tanzania kunako michuano mikubwa barani Afrika ya CAF, kwa maana ya kushirikisha pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hii ni Dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, na katika kuyatazama yote hayo tutakuwa na wachambuzi wa maswala ya kabumbu Charles Abel, Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Charles Abel anatabasamu kweli kweli, mfupa hauna ulimi kaka. Unajua umetazama nimecharapia ukacheka, au vipi? Haya bana, karibu sana kwanza.
Asante kaka.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kaka.
Zatoka wiki iliyopita mwandamizi.
Bwana Mungu Bwana Mungu anasaidia.
Malipo hapa hapa duniani bana. Amecheka Charles wakati nimechapia sasa
Yeye amekutana nacho kizito zaidi. Mbona ulichokutana nacho wewe?
Yeye kakutana nacho kikubwa zaidi.
Muulize kwa anataka kusema nini?
Unataka kusemaje bwana?
Nitaka sema nashukuru Mungu anasaidia.
Ikawaje?
Akajikoroga.
Sasa nikataka eti nikasema Mungu nashukuru.
Haya bana, Geoffrey Mwamnyanyi mzee wa mtukati. Geoffrey bana, kukiwa kuna mjadala hapa kwenye uchambuzi, yeye anakuambia mimi nipo mtukati na anakupa fakti za huku na za huku. Afa anakuambia mimi nawaachia wao, wajiweki. Lakini pia niko na Michael Yera, mimi napenda kumuita bwana mdogo, japo Mungu hajamnyima vyote, amempa ndevu, kwa hiyo hatumsumbui sana. Karibu sana mzee wangu.
Na kiatu anacho.
Kiko vizuri.
Jua.
Kimeng'aa kaka.
Na kiatu kwa kiatu tu kaka.
Haya.
Jambo jema, jambo jema, jambo la kushukuru Mungu.
Haya, tunaanza kutazama michezo ya Ligi Kuu ya NBC. Tunakumbuka michezo ipigwa michezo kadhaa wiki iliyotoka kumalizika, lakini kubwa zaidi ni kwamba ligi hiyo iliendelea kwa mchezo mmoja mkubwa wa kwanza ambao tutakwenda kuutazama hii leo, ambapo KMC walisafiri mpaka Ruangwa kule Lindi, na katika dimba la Majaliwa wakabili Namungo FC, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, kwa maana ya kwamba hakuna ambaye alifanikiwa kuona lango la mwenzake. Huu ni mchezo ambao kila mmoja kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kupata alama tatu. Namungo kama wangepata alama tatu kwenye mchezo huu zingewapandisha mpaka juu zaidi, sio? Lakini pia KMC na wao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanazihitaji sana hizi alama tatu, ila mjadala mkubwa ulikuwa ni kwa vinara wawili wa ufungaji ambao siku hiyo ilikuwa aidha mmoja aongeze gap zaidi kwa mwenzake au mwingine afunge goli moja amkute mwenzake, kwa maana ya Mateo pamoja na Redland Lusajo. Nianze na Geoffrey Mwamnyanyi. Ulikuwa mchezo wa aina gani kuwahusisha top scorers wa Ligi Kuu ya NBC mpaka sasa, magoli matano, mwingine mwingine manne, lakini pia namna ambavyo timu hizi zilikuwa zikiminyana katika uwanja wa Majaliwa ambao hivi sasa una muonekano mpya, kuna mkeka pale upo.
Muonekano mpya, lakini mchezo wa kwanza uliochezwa jioni kwenye uwanja wenye muonekano mpya. Nafikiri mechi zilizopita mechi zote zilichezwa wakati wa usiku. Mchezo ule ndio ulikuwa mchezo wakati wa jioni. Nafikiri ilikuwa inahusisha mechi timu ambazo zina kariba ya kuruhusu mpira kuchezwa. Kwa maana Namungo anacheza mpira, KMC na wenyewe wanacheza mpira. Ambacho kwa tunakitarajia kukiona ni namna gani ambavyo wanaweza kutupa mechi bora kwa kiwango kile ambacho tumewashuhudia kwenye michezo kabla ya mchezo wenyewe kukutana. Tunakumbuka mechi kati ya Namungo akicheza na Ruvu Shooting, wanapata matokeo. Unagundua ilikuwa ni game ambayo inakupa picture ya namna gani ambavyo wanaenda kuwakabili KMC kwa mchezo uliofuata. Lakini kwa staajabu ambayo mimi niliona kwenye mchezo ule, kusema ukweli, niliona ni game ambayo wamekubali kucheza katikati, wakakimbia kwenye maeneo ya hatari, na ndio maana tukanyimwa hayo magoli. Tunasema ukiona timu zinacheza kwenye eneo sana la katikati kuliko kucheza kwenye eneo la 14 ya uwanja, lugha nyepesi ni kwamba wana asilimia za kufunga kwa asilimia 50 na wana asilimia za kutofunga kwa asilimia 50, kwa sababu uko mbali na goli na hauko karibu na goli la mpinzani. Kwa hiyo ni game ambayo tulinyimwa uhondo wa magoli, lakini kwa maana ya falsafa ndicho ambacho tulienjoy. Mpira ulitembea, uwanja unaruhusu watu wanakwenda wanatembea. Lakini niliona pia jambo jingine ambalo ndo umeligusia kwa vinara wa magoli, kwa maana ya Mateo Anton pamoja na Leland Lusajo.
Lusajo.
Wote wawili ni kama vile waliingia wakiwa wana shauku ya kuongeza kitu kwenye akaunti zao, kiasi ambacho defense line za timu zote mbili ziliamua pia kutokuwa ruhusu wao kufunga hayo magoli. Lakini Kwa sababu ya aina ya mchezo aliocheza ilikuwa ni ngumu sana kwa Leonard kuweza kupata goli kwa sababu ya kukosa huduma za msingi ambazo alitakiwa kuzipata, na vile vile kwa Mateo. Dakika nafikiri za kuanzia 56 kwenda juu hivi ndio kidogo tulianza kuona game inaanza kufunguka kwa kasi ile ambayo tulikuwa tunaitarajia. Lakini kiujumla kwangu mimi sikuwa nimetarajia mchezo ambao walituonyesha. Nitarajia mchezo ambao pengine utakuwa na kasi sana.
Hapo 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 ambapo kutarajia mchezo ambao walituonyesha Charles Abel.
Ndio.
Sasa hivi ukienda Kassim Majaliwa Stadium pale, uwanja wa Majaliwa, kuna mkeka huko. Na matarajio ya wengi ni kwamba mkeka unapokuwepo kuna aina fulani ya soka, utamu ule unakuwepo. Amezungumza kitu hapo, kuna burudani ambayo pengine watu wengi walikuwa wakitarajia japo hawako. Japo kipindi cha pili kama mpira ulichangamka hivi, lakini licha ya mkeka kuwa mzuri, kwa mfano kipindi cha kwanza minazi ilikuwa mingi sana kwenye huo mchezo. Shida nini bado? Bado watu hawajazoea au labda pengine walikamiana sana au wanafika sana au shida ilikuwa wapi?
Wakati mwingine tunazitazama mbinu au mipango ya mwalimu kuelekea katika mchezo husika. Inawezekana simsemei mwalimu au siwajibii walimu wa timu zote mbili, lakini inawezekana pengine walimu waliamua. Unajua hii ni mechi ambazo kwanza ziliingia ni timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri ya kufunga katika mechi za hivi karibuni. Ukitazama KMC walishindwa kufunga goli katika mechi ya kwanza kabisa ya ligi tu ile ambayo walifungwa 1-0. Lakini baada ya hapo tumeona ile nani yao ya ufungaji
Zote walikuwa na mwendelezo, hata walipokutana na Simba pia.
imekuwa na mwendelezo. Ukija kwa Namungo na alikadhalika the same. Kwa hiyo mchezo huu aliingia kila upande ukiamini kwamba unaweza kupata mabao au bao kwa upande mwingine, lakini tunatumiaje udhaifu wa mpinzani, maeneo gani ambayo labda mpinzani anaonekana hayuko imara zaidi, au labda tukitumia mbinu gani ambayo inawezekana ikawa ni rahisi kwa kamata wapinzani na kupata aina ya matokeo ambayo tunahitaji. Pengine hiki ndicho ambacho kilipelekea aina hii ya mpira, kwa sababu ukitazama kama ulivyosema kwamba staili ya Namungo na staili ya KMC ni timu ambazo zinapenda kucheza soka la kuvutia pasipo kujali zimetumia uwanja gani. Sasa kama zinacheza soka la kuvutia, maana yake kila mmoja anajua kwamba tukiingia na mbinu hii itakuwa ni tunajipa ugumu sisi. Kwa hiyo ili tu wawili tutumie aina fulani ya mpira ambao naye mpinzani labda pengine anafikiria kitu kama hicho hicho.
Njia hiyo hiyo.
Ndicho hicho ambacho kimekuja kutokea. Lakini ukitazama hii ni mechi ambayo ilikuwa na wachezaji takriban 9 ambao wameshazichezea timu zote mbili. Kwa hiyo wanafahamiana uimara na udhaifu wao. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni namna gani ambavyo timu ilijipanga kwa kuangalia wapinzani wana maeneo gani ambao wako imara ili wawadhibiti, lakini mwisho wa siku wakajikuta wanadondokea katika mtego mmoja. Ndio tukaona aina hiyo ya mpira ambayo imekuwepo.
Haya bana, mchezo mwingine mkubwa Manungu kule Turiani, Mtibwa Sugar waliowakaribisha Mbeya City. Mchezo ulimalizika kwa sare, kwa maana ya kwamba pale bwana mambo yalikuwa ni kila mmoja kuondoka na alama moja, wakafungana 2-2 na matokeo yake mwisho wa siku alama moja ikabaki uwanjani kwenye uwanja waliopigia huo mchezo, ukamalizika kwa sare. Michael Hyera, sare inawafaa au ilikuwa rafiki kwa Mtibwa Sugar nafasi waliopo sasa na pengine ligi ilivyo kwa msimu huu, lakini pia Mbeya City mwendelezo wao tunafahamu Sokoine hapajawa na mwendelezo mzuri sana kama ile ambayo walikuwa nayo pengine misimu kadhaa iliyopita au huko nyuma, kwa maana ya kwamba walikuwa na uhakika wa kupata matokeo mazuri. Ilikuwa ni game ya aina gani kiufupi?
Kwanza sidhani kama Mtibwa alifurahishwa na sare ambayo alipata kwenye mechi yao dhidi ya Mbeya City, kwa sababu kwanza alichokifanya ni kupata magoli mawili ya mwanzoni mapema tu.
Nyumbani tena.
Baada ya kupata magoli mawili, maana yake wanaweza akarudi na kuweza kumaintain kwanza kile ambacho wamekipata, kwa sababu wameenda dakika 45 za kipindi cha kwanza wao wakiwa na hiyo advantage ya kuongoza magoli mawili.
Wanacho.
Tena wanaongoza katika wakati ambao ukirudi kwenye takwimu zao kwenye mechi mbili tatu zilizorudi nyuma yake, wao walikuwa kwenye kipindi cha pili wanakuwa na ubora zaidi kwenye kucheza ndani ya uwanja. Utarejea kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Ruvu Shooting, walicheza vizuri zaidi kwenye kipindi cha pili na wakaonekana kuwa na uhatari wakati wanaenda kushambulia, hata pia wakati wa kuzuia. Lakini pia mechi ambayo walicheza dhidi ya IF, walicheza pia kwenye uwanja ule, walifanya vivyo hivyo pia. Kwa mechi zao za nyuma zilikuwa zinaonyesha kwamba wao wanacheza vizuri zaidi kwenye kipindi cha pili. Lakini kwenye mechi ambayo wameanza kupata magoli kipindi cha kwanza, ni kama akili yao kwenye mechi dhidi ya Mbeya City ikawa imebadilika. Kipindi cha pili wanaenda wanashuka kwenye performance. Kuna muda ni kama wao walikuwa wanaombea mechi ishe. Yaani jinsi ambavyo Mbeya City alikuwa anakuja, unaona kabisa kwamba wachezaji ni kama wanashindwa kuhimili kile ambacho Mbeya City alikuwa anakuja nacho.
Ukiangalia Mbeya City kwenye ule mchezo, moja kati ya makosa ambayo aliyafanya kwenye first half ni makosa ambayo kwa Mbeya City nafikiri wanatakiwa kuyafanyia zaidi kazi mazoezini. Kuna makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara. Kosa la mtu kama Haruni Mandanda, mlinda mlango, ameonekana kuwa na makosa binafsi mengi ambayo yanaigharimu timu. Kwa mechi ambayo amecheza dhidi ya Mtibwa, mimi kwangu nikijaribu kuyaangalia makosa ya almost mechi tatu tofauti ambayo anafanya binafsi na anaharibu timu. Kwa maana alifanya hivyo kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya Singida Big Stars kama nakumbuka vizuri kwenye uwanja wa Liti. Alifanya hivyo pia kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya Tanzania Prison kwenye sare ya goli 1-1 ambayo Tanzania Prison alipata goli jioni kabisa kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini pia anafanya vivyo hivyo jana kwenye mechi ya Mtibwa ambapo alifungwa goli la pili. Ukiangalia mawasiliano yake yeye na mlinzi wake wa mwisho Juma Shemvuni alikuwa na udhaifu kwa sababu mpira ule wakati umepigwa na kapteni wa Mtibwa Isa Rashid
Shemvuni
Baba Ubaya.
ameupiga mpira mrefu. Mpira wa kwanza umedunda, beki anakuja na golikipa naye akawa anatoka pasi kuwasiliana na mlinzi wake. Kwenye mazingira kama yale, yeye kama golikipa ndo anaona mpira unavyokuja. Juma Shemvuni mpira unakuja ukiwa uko nyuma. Kwa hiyo yeye alikuwa na advantage ya kuweza kuona mpira na kumwelekeza Shemvuni kwamba tunatakiwa kufanya nini na mpira. Isivyo bahati ametoka, ameenda kwenye mpira, mpira umeongezwa kasi, wameenda amefungwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kosa ambalo alifanya mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ni kosa ambalo ni binafsi kwake yeye ameweza kulifanya. Lakini pia kwa ujumla wake Mbeya City na chini ya Mubiru anakaa kwenye benchi kwa mechi ya pili kama nakumbuka vizuri. Amestruggle kupata matokeo, lakini moja kati ya faida ambayo ilionekana jana ni uwepo wake kwenye bench, jinsi ambavyo anabadilisha wachezaji kiakili wakati mechi ikiwa inaendelea. Unaona baadhi ya performance ya wachezaji zimeonekana kubadilika. Mtu kama Tariki Kiakala ambaye jana amefunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu amejaribu kuwa na utulivu kwenye eneo la kufunga, kwa sababu aina ya pasi ambazo anapigiwa ingewezekana leo hii katika wale ambao wanataja watu ambao wamefunga magoli mengi, Tariki ingekuwa mojawapo ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, lakini mpaka inafika jana alikuwa hajafunga goli lolote na anafunga goli lake la kwanza pasi ya Six Sabilo. Ukiangalia aina ya pasi ambayo Six Sabilo pia aliipiga kwenye mechi ya jana, aina tofauti na pasi ambayo Sabilo alipiga kwenye mechi ambayo Eliud Ambokile alifunga goli kwenye uwanja wa Liti.
na Dodoma Jiji, yeah.
Yes, mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kilichotofautiana ni kwamba kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji alifika mwisho kabisa mwa uwanja na alikutana na Hassan Kesa akampunguza akaupiga mpira wa aina ile ile. Jana pia amepiga pasi aina ile ile. Kwa hiyo ni pasi ambazo Six Sabilo anajua jinsi ambavyo anazifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni issue tu ya Tariq kujua kwamba ninacheza na mtu wa aina gani. Yaani nani ambaye ananitengenezea nafasi kwenye eneo langu la mwisho. Mimi kama striker ninatakiwa kuwa sehemu gani katika wakati ambao timu inakuja kushambulia. Kwa unaweza kuona kwa kile ambacho kimefanyika jana, angalau kama Tariq atajua jinsi ambavyo anaweza kamechi na Six Sabilo ambaye msimu ameonekana kuanza vizuri ligi kwa maana ya kutoa hizo pasi za magoli na kuwa na usaidizi mzuri kwenye kutengeneza nafasi kwenye eneo la ushambuliaji. Inawezekana wao wakatengeneza chemistry nzuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini since amepata hiyo sare, naamini anaweza akawa anajua kwamba tunatakiwa kuanzia wapi kwenye mechi ambazo zinafuatia.
Mechi ijayo. Mwamnyanyi. Tariq Seif Kiakala kutoka nje ya nchi kaja Yanga, kaenda Biashara, sio? Biashara
Alitoka biashara Yanga Polisi.
Polisi.
Yanga Polisi, yes. Sasa hivi Mbeya City. Kutoka nje kuja Yanga kuenda
South Africa, I mean, Misri, yeah.
Kutoka Misri.
yes. Sasa hivi mechi 5 na anakuja kufunga goli moja la kwanza. Kama ana drop hivi. Nikisema hivyo niko sahihi?
Mshambuliaji machachari ambaye anakosa uhatari. Moja kati ya challenge ambayo Kiakala nayo kwenye sifa za washambuliaji, ana almost kila kitu, lakini ana miss kucheza kwenye eneo lake husika. Yaani challenge alionayo ni namna gani ambavyo anaweza kuwa na discipline ya kubakia kwenye eneo lake ambalo anatakiwa alifanyie kazi.
Kwani nikisema sio clinical finisher mzuri nitakuwa sahihi? Maana kuna wakati fulani amekosa magoli mengi sana, sio Charles?
No, sasa unajua kuwa clinical haiji tu kwa sababu umepata utulivu wa kiakili. Kuwa clinical inafungwa kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo lako la umekuwa ukifanya nini tangu ulipoanza kucheza mpira na wakati huu ambao unacheza mpira utulivu wako kiakili umekaaje? Sababu watu wengine wanaweza kufikiri labda kuconvert mpira ni jambo jepesi sana. Ni matrix kwenye football. Tunasema ni mchezo wa vipimo.
Unajua ukigeuza mguu upige inside foot, mpira utaelekea sehemu gani, ukipiga nje uenda kwenye gani, ukifunika unaenda kwenye. Sasa challenge ya Kiakala sio tu kwenye kuconvert mipira. Tunaona anakosea kuconvert, anapiga mipira mingi, mingi nje kwa sababu anachelewa kwenye moments ambazo anakutana na nini na mipira.
Na mpira.
Lakini kwa mfano angekuwa anakaa mara nyingi sana kwenye eneo ambalo ni husika kwa kadiri ambavyo anapewa nafasi ya kucheza, angekuwa convert magoli mengi. Ukiangalia takwimu zake anaonekana anashuka. Kingine nafikiri Tariki ambacho anacho ni kwamba kila mchezo anaocheza anakamia kucheza yeye zaidi kuliko kucheza kwenye mfumo wa timu.
Kuliko timu, kucheza kama timu.
Na hiyo mentality ndio ambayo inamgharimu kwa sababu anajikuta sasa anatakiwa kwenda kwenye kila eneo ambapo mpira unafanyaje unakuwepo.
Unakuwepo.
Sasa hiyo challenge akiondoa tu akabakiwa na discipline. Kwa mfano nikupe mfano mdogo. Mwangalie anavyocheza Mateo Antoni. Mateo sio mtu ambaye unaweza kukuta anahangaika sana, ila hatoki kwenye eneo lake ambalo amefanyaje amekabidhi. Kwa hiyo discipline nafikiri ya Tariq akirekebisha kidogo tu anaweza akafanya kitu.
Anatakiwa kuwepo.
Lakini kwa mfano kwenye mchezo kama wa jana amemsema Michael Mubiru, mwalimu wa Mbeya City. Nafikiri kama kuna timu inacheza na Mbeya City sasa hivi lazima ianze kujenga hii mentality. Mbeya City ni timu ambayo inaweza kufunga goli zaidi ya hili zaidi ya moja.
Moja.
Wamewafunga Dodoma Jiji, sio magoli matatu. Wamekuja wametoa sare ile ya magoli mawili jana. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo walikuwa wanacheza hasa kipindi cha pili baada ya Mtibwa kuwa wametangulia magoli mawili, utagundua Mtibwa alikuwa hatarini zaidi kufunga goli la tatu kuliko ambavyo
Na ndio maana walikuwa wanaomba zaidi mpira uishe.
mpira uishe.
Walikuwa wanaombea goli.
Na kesi ya Harun Mandanda pamoja na Juma Shemvuni nafikiri ni kesi ya mawasiliano, kwa sababu ule mpira wakati umeondolewa na Rashid Baba Ubaya
Baba Isa Rashid.
Baba
Isa Rashid hakuondoa kwa mantiki ya kwamba alikuwa anapiga counter, aliondoa kwa mantiki kwamba alikuwa anauondoa kwenye hatari. Kwa hiyo mwenyewe alikuta tukafanyaje, kaucheza. Na ule mpira ulidunda. Swali lilikuwa ni kwamba Juma Shemvuni anamwangalia golikipa kwa sababu ule mpira ulikuwa mbele yao. Anamwangalia golikipa, mpira anakuja kuuchezaje. Golikipa anatoka, hawazungumzi wote wawili. Sasa kwa reference ya makosa ambayo ameyafanya Harun Mandanda kwenye michezo mingine, inakupa picha kwamba sio tu yeye ila safu nzima ya ushambuliaji ya kwao haizungumzi.
Ya ulinzi ya
Rejea goli ambalo amesemea la Sixtus Sabilo pamoja na Mbeya City na Dodoma Jiji. Ukiwaangalia defenders wawili, central defenders wawili walisogea kwenye zoni hii moja. Sixtus Sabilo anauchipu mpira Ambokile anafunga kirahisi. Maana yake ni kwamba wako disorganized kwenye eneo la kujipanga na nani awe wa kwanza, nani amwagize mwenzie, nani awe ni mtu wa kufanya clearance.
Nani amalize?
Kwa hiyo challenge iko kwenye hilo eneo. Kwa Mtibwa Sugar wali switch off kwamba game imeisha baada ya kuongoza magoli mawili. Sasa mpira wa miguu tunasemaga kwenye hasa timu zetu za Afrika Mashariki, sio kwa ngazi ya vilabu wala timu za taifa. Challenge yetu ni kwamba huwa hatuchezi kwa dakika 90.
90.
Ikifika dakika 80 hivi unaona kama game imeisha.
Mimi unaona game imeisha. Haya bana. Chazabel, mchezo mwingine mkubwa wiki iliyotoka kumalizika ni Simba Sports Club wanaokaribisha Dodoma Jiji, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Goli la kwanza usajili wao mpya tunaweza kusema kutoka Yanga kwa mkopo kwa maana ya Ninja anajifunga pasina kutarajia. Goli la pili Moses Phiri anafanikiwa kuingia kambani, na goli la tatu Habib Haji Kyombo akitokea bench pia naye anakwenda kufanya maajabu. Hii kwanza kiufupi ilikuwa ni mechi ya aina gani hasa kwa Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa kimataifa na display ya mchezo wao kwa maana ya namna ambavyo walionekana uwanjani, nini unakiona?
Mchezo ulikuwa ni mzuri na tunaweza tukasema ni ubora wa Simba ndo uliuamua ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana namna ambavyo kitimu Dodoma walionekana walijiandaa kucheza na Simba. Ukitazama goli la kwanza ambalo alifunga
Ni la kwanza kwa kujifunga, ili kwa la pili alilofunga Moses Phiri.
walijifunga Ninja. Unajua swala la kujifunga ni kwamba Ninja ni mpira ambao yeye aliamini kwamba na unodi na niuondoe, ukakataa, na kitu ambacho ni ngumu kumlaumu Ninja katika mazingira kama yale, sababu intention yake ilikuwa ni kuokoa. Lakini ukiangalia bao la pili ni individual brilliance ya Moses Phiri kupiga sehemu ambako katika hali ya kawaida mshambuliaji mwingine labda angetaka kutafuta engo nzuri zaidi ambayo angekuwa na clear vision ya goli ili aweze kushoot. Lakini bao la tatu, mtazame Habibu Kyombo ambavyo alilazimisha kwenda kuwai cross kutoka katika kufungia katika tunasema katika posti ya kwanza ya goli la Dodoma Jiji. Lakini Ni mchezo ambao kuelekea mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto, naona Dodoma wamewapa kitu Simba, na kitu ambacho wamewapa namna ambavyo walicheza kipindi cha pili. Walikuwa wanakabia katika laini ya juu ya Simba. Ni aina ya mchezo ambao kwa namna moja au nyingine ulionekana kuwapa kidogo changamoto Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba maana yake mwalimu Juma Ramadhani Mgunda amepata kitu kuelekea mchezo wake dhidi ya Agosto, kwamba iwapo nakutana na wapinzani wetu labda wanakuja na pressing ya namna hiyo, wanakuja kutukabia katika mstari wetu wa juu wa kwanza, tunafanya vipi ili kuweza kunanilii.
Pengine kwa sababu kuna mjadala pia unakuja kuziangalia Simba zote pamoja na Yanga kwenye michezo ya kimataifa. Tugusie sasa uwezo ambao umeonyeshwa. Kuna mjadala umekuwa mkubwa sana. Tutagusia Mgunda, tutamgusia Moses Phiri, lakini pia tugusie kwanza timu kwa ujumla. Kuna hili lilipokuwa likizungumzwa. Charles, ni kweli kwamba display ya Simba wanapokuwa uwanjani hivi sasa kuna kitu kimeongezeka tofauti na michezo kadhaa huko nyuma? Kuna ukweli wote kwa namna ulivyoiona?
Kitu ambacho kimeongezeka ndani ya Simba ni commitment ya wachezaji. Yaani ukiwatazama wachezaji wa Simba hivi sasa kama ni watu fulani ambao wanaenjoy maisha chini ya Juma Mgunda, na inavyoonekana sijui mwenyewe mwalimu amewambia nini wachezaji wa Simba, lakini it's like yeye kama amewapa uhuru wachezaji wake kwenda kuonesha klasi yao ndani ya uwanja.
Mgunda.
Unajua wakati mwingine ukocha wanasema kuna mbinu, lakini pia kuna saikolojia. Mwana saikolojia wa kwanza katika timu ni mwalimu. Inawezekana ukawa na mbinu bora zaidi, lakini kama ukishindwa kuwin trust ya wachezaji watakuangusha.
Kushindwa kuamini.
Lakini unaweza ukawa hauna mbinu bora, wachezaji wako wakakufanyia kazi ndani. Ukitazama mchezo wa jana, mtu kama Clatous Chama ambaye ilisemekana mwalimu aliondoka alisema hata energy yake ndani ya uwanja anatoa kidogo, mpaka anahusika katika kupola mipira. Kuna muda Chama anafanya tackling. Yani timu yani wale Dodoma wapo katika zoni yao wanaanza kuandaa kutengeneza shambulizi. Chama amekuwa mtu wa kwanza kwenda kutibua shambulizi, kitu ambacho hatujakizoea kukiona kwa Chama. Kwa hiyo kuna kama deni fulani ambalo Juma Mgunda amewapa wachezaji wake kwamba nawaamini nyinyi ni wachezaji wa daraja la juu, nendeni mkaoneshe thamani yenu ndani ya uwanja. Kitu ambacho uhuru huo ndio ambao wachezaji wa Simba wanaonekana wanautumia vizuri. Ukitazama Simba, wachezaji wanafurahia mchezo. Yaani unajua mtu akiwa anafurahia sio lazima akuambie kwamba anafurahia. Vitendo ambavyo wanavifanya ndani ya uwanja vinaashiria hivyo. Mimi ukitazama kwa mfano kama mchezo wa jana, ukiniambia mchezaji bora wa mechi, naweza nikamtaja actually namba 19 mgongoni, Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Angalia namna ambavyo alikuwa na cover eneo kubwa la uwanja, angalia energy anayotumia, angalia jasho alilovuja. Anaanza kukabia mstari wa juu, unamuona timu ikiwa inashambuliwa amerudi chini, yani unaona kabisa kuna kitu fulani ambacho kwa wachezaji commitment fulani imeongezeka. Mtazame Kibu Dennis ambaye ile hali yake ya kujiamini siku za nyuma ilikuwa iko chini, anajaribu kuchukua mpira kutoka katika zoni yake, unaona kabisa anakwenda kuisogeza timu juu, anachukua mtu wa kwanza, wa pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa mwalimu Juma Mgunda amefanikiwa katika kutengeneza psychology ya wachezaji, amewin trust yao na wachezaji wanamlipa mwalimu. Na ndio maana ukitazama Habibu Kiombo anafunga goli, mtu wa kwanza kumkimbilia ni mwalimu Mgunda.
Haya, hapo hapo kwenye hii video ambayo inaendelea hapo kwenye hili goli la Moses Phiri hapo amepiga pap. Kwa kuna mjadala pia wa offside. Michael Yera, wewe umeona offside hapo au pengine jicho lako limeona nini hapo kwenye hiyo?
Kwenye goli la pili ambalo Simba amelifunga, goli la Moses Phiri, dhana ya offside inaonekana kwenye lile goli ambalo Phiri amelifunga, kwa sababu ukiangalia wakati ambao Phiri anaupiga ule mpira, John Raphael Bocco alikuwa kwenye eneo la kuotea, maana yake yeye alikuwa yuko mbele ya wale walinzi wa mwisho wa Dodoma Jiji.
Subiri kwanza.
Na
Subiri kwanza. Mtozi wetu anairudia hii video, tuiangalie vizuri.
yes, ya tutaiona, tutamuona, yes.
Tukiangalia vizuri tutoe sasa, mtoe maoni yenu ili tuweze kuona nini ambacho kitokea, kwa sababu kwa kuna mijadala miwili kwamba ni John Bocco amezidi.
Ya sasa
Hii hapa, hebu tuangalie vizuri.
hiyo ndo Phiri anaureceive mpira, anakwenda anaupiga.
1, 2, 3. Hii ilikuwa engo ya kwanza. Umeona John Bocco Rafael pale? Haya, hii ilikuwa engo ya kwanza. Kuna engo ya pili pia ipo kwenye replay, tutaiona. Ukijaribu kuangalia mjadala mkubwa ulikuwa ni John Raphael Bocco alikuwa kwenye eneo la kuotea au kuhusika kwake kwenye kumziba mlinda mlango ndiko ambako kulifanya hii iwe offside. Here.
Yaani utaisema offside, yes, ilo tukio, kwa sababu kwenye ile goli ujue
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hiyo. Hii, kwa sababu hii engo ilikuwa engo nzuri, hapo mpira unapigwa. Hapa. Umeona? Amehusika, ameruka.
umeona ule mguu ameunyanyua,
Manake amemzuia pia, amehusika kwenye
yaani kuunyanyua ule mguu wake, tafsiri yake ni kwamba amempa wakati mgumu golikipa kwenye kupata ule mpira kwa uzuri zaidi, kwa sababu kwenye ile goli ambalo Phiri amelifunga, kwanza kuna matukio mawili ambayo yametokea kwenye goli hili moja. Tukio la kwanza, Kabla mpira hata Chama hajaupata, hajapata hata Mkude, kuna tukio lingine ambalo lilikuwa limetokea nyuma, ile tukio la John Raphael Bocco ambalo ni tukio la Mohamed Hussein Zimbwe kubana ule mpira kwa kutumia miguu yake.
Kwa kutumia miguu yake, ya.
Kwenye football unatakiwa uache mpira uchezwe, yani mpira ucheze.
Tembee.
Wewe hautakiwi kuhold mpira kwa namna ile wenzako asipate faida ya kucheza, kwa sababu kwenye ile tukio wachezaji wa Dodoma walikuwa na faida wao kuhamisha mpira kwenye eneo lao, lakini wakati ambao kwenye process ya kuhamisha ile mpira kwenye eneo lao, Mohamed Hussein alikuwa amedondoka na akaubana ule mpira tena akauvuta kabisa na miguu yake, afa akawa ameuficha yeye akiwa amedondoka chini.
Amedondoka chini.
Maana yake ilikuwa inatakiwa Dodoma Jiji apate faida ya
Mpira wa adhabu, foul.
Mohamed Hussein kuzuia ile mpira. Lakini utarudi pia kwenye eneo ambalo umelizungumzia la offside, wakati ambao Pili anaupiga ule mpira kuelekea langoni kwa Dodoma Jiji, John Raphael Bocco alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Goli, La kuotea.
Kitendo cha yeye kujihusisha mwili wake kuhusika kwenye yes, mapitio ya ule mpira.
Hii hapa. Hiyo hapo. Ameruka.
Tena kizuri ni kwamba yani kizuri ambacho kinaonyesha kwamba ingetakiwa kuwa offside ni kwamba John Raphael Bocco mpira umepita kwenye eneo ambalo yeye alikuwa amesimama na ameunyanyua mguu mmoja wa kwake ambao aligusa. What if wakati ule mpira unapigwa ungekuwa ungegonga kwenye mwili wa John Raphael Bocco?
Ingekuwa deflection. Hapo hapo Mwamnyanyi, Charles naona tutakuja kumalizia Charles kidogo. Mwamnyanyi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba mfungaji Moses Phiri hakuwa kwenye eneo la offside. Alikuwa eneo sahihi, lakini kujaribu kuucheza mpira kwa John Raphael Bocco ndo kunafanya tukio kwa offside, sio?
Sheria inasema nini? Sheria inasema kuwa kwenye offside position sio kosa. Kosa ni kunufaika zaidi baada ya kuwa kwenye offside position.
Baada ya kuwa kwenye offside position.
Sasa kitu cha pili ambacho natakiwa kujua, sheria inaendelea mbele zaidi. John Bocco alikuwa kwenye offside position, hiyo hakuna mjadala kabisa kwenye hilo.
Alikuwa amezidi.
Alikuwa amezidi. Kwa hiyo maana yake kama angepigiwa pasi alikuwa ananufaika na hiyo kitu. Lakini inaenda mbele kwa kuzingatia au kushughulikia issue ya vision. Goalkeeper anapopigiwa huo mpira anakuwa anauona kwa kiwango gani? Na hiyo inapimwa pia na distance.
Umbali.
Ikiwa si chini ya, ikiwa si, ni chini ya mita 8 alafu umemkinga, maana yake moja kwa moja goalkeeper umemzuia uono wake kwenye yani ile distance yake.
Ikiwa chini ya mita 8.
Ikiwa inaenda chini ya mita 8, maana yake unazungumzia issue ya kuona moja kwa moja.
Mita 8 kutoka kwa mpigaji kwenda kwa mlinda mlango, kwa mpigaji kwenda kwenye goli.
Sasa goli, yani mpira anapopigia huyo mtu kwenda kwa goalkeeper.
Anapopigiwa. Kwa maana yake mpira kutoka kwa Phiri kwenda kwa mlinda mlango wa Dodoma Jiji.
Sasa amini huyu aliye unazungumzia sio kwa Phiri, nazungumzia ambaye ameuruka huo mpira aliyekuwa kwenye offside position,
Ambaye ameruka mpira Bocco sasa.
Yani hapo
ambaye ni John Raphael Bocco.
Pale mita 8 hazikufika.
utataja position ya Bocco na golikipa wa
Mita 8 pale, hatua 8 pale hazikufika.
Sasa ukiangalia ile position unagundua penalty arc, kile kialama cha penalty, John Bocco alikuwa nyuma ya kile kialama ambacho kile kina miguu mingapi?
Dodoma Jiji.
10 na ngapi?
12.
12. Sasa kwa maana ya huo umbali peke yake inakuondolea kwamba goalkeeper wa Dodoma Jiji alikuwa anauona ule mpira.
Ule mpira.
Na kama asingeuona ule mpira asingefanya hata diving ya kwenda kule mpira ufanyaje uliko kwenda, kwa sababu kasi ya mpira na ile immediate ya John Bocco kuruka ule mpira, ushapu wake, angalia hapo anapiga.
Ulikoenda. Ushapu wake.
Alafu John Bocco mwenyewe wakati ule mpira unapigwa, yeye alikuwa anaenda kwenye mwelekeo mpira ulipopigwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo vision ya goalkeeper ilikuwa inaonekana. Unakumbuka goli la Pape Ousmane Sakho anawafunga
Ilikuwa inaonekana. Nalikumbuka tulibishana sana mimi, wewe, Mayai, mpaka tukaanza kugusia ile la Kylian Mbappe pia alishawahi kufunga kama hilo.
yes, linataka kufanana na hili, lakini angalau hili,
Nataka kufanana na hili.
Lakini Mbappe alitikisika tu mtu hivi.
Na ikawa ilikuwa goli lakini
unaona hili angalau lilikuwa mbali.
offside. Sasa umesikia Charles? Kwa hichi ambacho amekizungumza Mwamnyanyi kabla tujaenda kwa Charles. Offside sio.
Sio offside.
Sio offside. Kwa maana ya zile mita 8 ambazo umezizungumza na vision ya mlinda mlango, na ndio maana aliweza kuona.
Na vision ambayo goalkeeper ana
Charles, ukiwa unamaliza. Offside sio?
Mimi nampongeza mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono,
Mohamed Mkono.
FIFA official.
Kwa nini unampongeza?
Unajua hili ni tukio ambalo lilikuwa la haraka mno na linahitaji yani uwezo wa haraka zaidi wa kufikiria. Scenario ambazo Geoffrey Mwamnyanyi amezizungumzia ndio definition. Yaani kuwa katika eneo la kuotea sio kosa. Kosa linakuja wapi? Kugain advantage, kufunga goli ukiwa katika eneo la kuotea au kuingilia mchezo. Sio, unanielewa? Kitu ambacho tunakisema hapo ni kunufaika. Yaani Kitu ambacho kinaleta utata ni hiki kipengele cha kunufaika, kwamba uwepo wa Boko pale kulinufaisha Simba kwa maana ya kuingilia vision ya golikipa.
Kunufaika cha pili sasa hicho.
Lakini je, kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mtu ambaye vision yake imeingiliwa unaweza ukamuona amesimama, yani haelewi, au labda ameruka upande wa huku, mpira umeenda upande mwingine. Lakini ukimtazama Aaron Kalambo ameufuata kabisa ule mpira. Yaani upande ambao ulikuwa ameruka. Maana yake vision ya yani uelekeo wa mpira alikuwa anajua kabisa mpira unapigwa kushoto kwangu.
Na maana aliuona.
Yaani kauona unapigwa kushoto na ameenda. Kwa hiyo vision yake haikuwa imeathirika vyovyote na uwepo wa Boko katika eneo lile. So for me hakuwa na offside.
Hakukuwa na offside.
Kama issue ni kuona, kwa mfano wakati ule mpira unapigwa.
Maana wewe Michael ndio umetofautiana na wenzako. Yes.
Yes, yeah, of course. Kwa mfano ule mpira wakati unapigwa, Boko aliunyanyua mguu wake. Ingekuwaje kama ule mguu wake asingeunyanyua?
Ingekuwa deflection, ingemgonga, si ndio?
Mpira ungeenda wapi? Mpira ungeenda wapi?
Si ungemgonga either ungerudi au ungemgonga ungepotezea uelekeo kipa ungefunga.
Amenufaika au hajanufaika?
Sasa kama ukimgonga na ngoja kwanza basi kwanza.
Yaani ule mguu wake asingeutoa ule. Yaani asingeunyanyua ule mguu wake.
Ngoja kwanza. Mguu hajautoa, umeugonga umeingia golini. Sio offside, sio goli.
Sio?
Sio goli kwa sababu yani umemgonga Boko, umeingia golini, yani umempoteza maboya ya golikipa.
Umeingia.
Maana vision yake yeye aliona mpira unakuja huku, kumgonga Boko huku
Kwani pale kipa mpira, kwani ule kipa mpira ulimgusa au Boko ulimgusa au kumgusa?
mpira
Ameunyanyua
Haukumgusa.
haujamgusa.
mguu ameutoa.
Haujamgusa kabisa.
Yaani alivyoutoa mguu ndio mpira umepita kwenye eneo lake.
Ameutoa.
Kipengele cha hapa ni kujihusisha na mpira.
Tukio lenyewe.
Na kupata faida.
Yani tukio kwamba ndio nazungumza kujihusisha
Kujihusisha na kupata faida.
Boko hajajihusisha na mpira kwanza.
maana yake. Ngoja.
Amejihusisha.
Kunyanyua mguu, kunyanyua mguu,
Sikiza. Yaani
Amejihusisha lakini hajanufaika nao.
kaunyanyua mguu, yani kautoa mguu.
kufanya movement yoyote maana yake amehusika kwenye huo mpira.
Kutoa ndo kunufaika.
Kwenye tukio.
Issue ni kwamba wakati ule mpira unapigwa, aliyekuwa amepiga huo mpira alikuwa amepiga kimakosa, hakuwa kwenye makosa, sio? Ambaye ni Moses Phiri. Goalkeeper Aaron Kalambo kwa vision aliyokuwepo, distance ya kutoka kwake yeye mpaka kwa John Boko ilikuwa inamwathiri kuona mpira uliokuwa unapigwa.
Kwa maana ya hizo ambazo zinazungumzwa kwenye sheria mita 8 ambazo kwenye penalty arc mpaka kule kwenye goli ni mita miguu 12, maana yake ni inakaribia mara mbili ya kile ambacho kwa automatically hakukuwa na obstruction ya vision kuona mpira.
Yani mara mbili ya kile ambacho nakisema. Hakukuwa na disturbance yoyote ya kwenye vision. Kwa mfano ule mpira ungemgonga afu ungeingia offside.
Lakini wakati mwingine ingetegemeana na kasi ya mpira, yani mpira ulikuwa na kasi aina gani?
Swala ni vision, yani sheria inazungumzia vision.
Yani vision ya kubadilisha uelekeo, yani vision ya kuona mpira inategemeana pia na kasi ambayo Pili aliupiga ule mpira. Yani kasi ya mpira ilikuwa ni aina gani? Ingekuwa mpira una kasi ya kawaida, yani kasi ya kawaida afu yule Boko ipo mita hizo 10 na ngapi, sio hata 18 hata ngapi. Golikipa ungesema yes, bado ana hiyo room ya kuona mpira. Lakini angalia kasi ya ule mpira.
Kipa kauona hajauona mpira Michael.
Angalia kasi ya mpira.
So angalia, so tuulize sisi.
Ngoja mtozi aturudishie.
Wewe macho yako unavyoona, kipa mpira aliuona kuona.
Natamani mtozi aturudishie uone ambavyo
Rudieni ile goli.
Subiri.
Angalia ile goli jinsi ambavyo inakuja.
Kalambo alikuwa
Hebu
Subiri kwanza.
anauangalia ule mpira.
tuambie mimi, ngoja kwanza, yani tusizunguke.
Subiri kwanza.
Angalia jinsi ambavyo ule mpira
Ngoja irudiwe.
Tusizunguke. So angalieni
unakuja.
Ngoja irudiwe.
jinsi wewe unavyoona kipa aliuona kuona.
No.
Sasa subiri kwanza irudiwe, alafu utauliza hilo swali.
Kuona yani yule golikipa ule mpira kwa sababu umepigwa katika msitu wa watu, naelewa eh? Wakati ule mpira unapigwa, yani kuanzia point ambayo Pili anaupiga ule mpira. Yani ile point ambayo anaupiga ule mpira. Kwanza kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa sana. Na
Tunazungumzia kasi au uono wa golikipa?
Charles, subiri kwanza,
of course sasa
Yaani hicho umekiongezea kitu kipya.
subiri kwanza.
Wewe umeongeza kitu kipya kwenye
Michael, subiri kwanza.
kwenye swala la kuona
offside.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
mpira yeye aliona na bado alikuwa kwenye direction yake ile ambayo aliona tangu mpira unatoka mwanzo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, umesikia Yera? Yera, subiri kwanza. Turudishe video tuangalie. Alafu mjadala utaendelea. Ngoja mtozi wetu atuwekee hiyo video tuiangalie tena kwa mara nyingine. Hii hapa. Haya. Mpira huo mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Imerudishwa. Hiyo hapo. Goli ni hili hapa.
Hilo la kwanza.
Hili sio hili, hili la kwanza.
Ila kujifunga.
Haya, ngoja tuwekee la pili la Moses Phiri.
La pili ndo ambalo nalijadili.
Hili ni la kwanza ambalo amejifunga Abdallah Shaib Ninja.
Ile halina shida yoyote.
Haya, hili liko sawa bin sawia.
Na ili mimi nitakwambia kwa nini walijifunga. Yaani
Haya bana, Chama yupo kwenye kiwango bora sana. Kila mchezo anahusika kwa namna moja ama nyingine.
hiyo ndio kazi ilikuwa kwa John Boko jana.
Haya, lile ni hili hapa.
Hilo.
Hili hapa. Ya kwanza amemvuta mtu hapa. Mpira hapa unapigwa.
Hayupo.
1 2 3 4 5 6 7 8. Naweza kusema watu nane, watu nane wote wako mbele ya mpira.
Hapo unahesabu wachezaji wa timu gani wote kwa ujumla wake.
Wamechanganyika. Wachezaji wa Simba wako 4, wachezaji wa Dodoma Jiji wako 1 2 3 4 5 6, wako 7. Umeona?
Sasa idadi ya watu inakupaje wewe kwa
Kwenye huo msitu ambao mpira umepigwa. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna kitu alikuwa anakizungumza Michael Hyera. Haya, Michael Hyera wewe ndio uzungumze sasa hapa. Maana muda ule Charles na Mwamnyanyi wote wako upande mmoja. Walikuwa hey, haya tuelekeze hapa. Kwa nini offside?
Hapo ndo mpira unapigwa, si ndio? Position ya John Boko kwa picha ambayo imeganda pale yupo kwenye eneo la kuotea, si ndio?
Yule pale ameshazidi tayari. Ameshazidi.
Then Pili ndio ambaye anaupiga ule mpira.
Anaupiga huo mpira.
Wakati Pili anapiga ule mpira.
Na ule mpira umeshatoka mguuni pale.
Mpira unapita kwenye msitu. Hapo bado ndio unapigwa.
Mpira ushatoka mguuni pale.
Yes.
Ushatoka ule pale.
Hapo ushatoka.
Tungerudishiwa kidogo nyuma wakati anaanza kuupiga ule mpira pia kuna kitu kama tunaanza kuona.
Yaani anaanza kupiga tumuone Boko yuko eneo gani kwanza.
Kuna kitu kinaongezeka.
Haya.
Rudi taratibu.
Sasa hebu subiri kwanza. Hebu elezea kwanza hapa hapa kwanza tu kwa sababu tukiona mashairi kama ataelezea Michael Yera.
Yes, ambacho nataka kukwambia, wakati ule mpira unapigwa, golikipa kwenye position ya kwake alikuwa anaona haya mazingira, lakini kitu ambacho concern ya kwangu ambayo inakuja ni wakati ambao ule mpira unapita.
Ambao sasa ni kwa nini offside?
Yes, wakati ule mpira unapita kwenye haya maeneo ambao watu uliohesabu wote wako pale.
Hiyo hapo.
Mpira umepita kwenye eneo ambalo John Raphael Bocco yes, kwenye katika ule msitu ambao watu wamesimama, mtu wa mwisho ni John Raphael Bocco, ambapo katika wakati ambao mpira unapita eneo ambalo John ameweka ule mguu wake wa kushoto ndilo eneo ambalo mpira umepita.
Kuna msitu wa watu. Ni John Raphael Bocco. Mpira umepita na aliuruka.
John Raphael Bocco kwenye ile eneo kama asingejihusisha na ule mpira kwa maana ya kutoa ule mguu wake, mpira ungepita kwenye eneo ambalo mguu wake upo na mpira ungekuwa blocked. Sio kama naelewa vizuri?
Lakini hakuugusa.
Ungekuwa blocked.
Si upo kwenye mguu wake?
Subiri kwanza.
Mguu kiko kwenye mguu unaenda wapi?
Haya, hakuugusa.
Hawezi kuenda na uelekeo wake kaka.
Hebu endelea sasa Michael Hyera, hakuugusa ule mpira.
Sasa yes, akugusa kwa sababu alifanyaje? Aliunyanyua.
Mguu.
Kunyanyua mguu ndio kujihusisha kwenyewe huko. Kwa sababu aliunyanyua mguu kwamba ameruhusu mpira upite.
Kwa maana sasa kufanyaje? Kumziba mlinda mlango na kwenye maana pale amehusika kwenye tukio.
Sasa wakati ananyanyua ule mguu, tafsiri yake ni kwamba ile kunyanyua mguu si ameruhusu mpira upite. Maana yake pia hata mlinda mlango naye katika position yake alijua kwamba mpira nikienda huko nitakutana nao. Tayari alikuwa kuna disturbance katikati imetokea kwa John Raphael Bocco kunyanyua ule mguu kwake.
Kuna sheria moja ya offside tumewahi kuijadili hapa kwenye dakika 90. Nadhani tulikuwa na Charles Abel nadhani na Mwamnyanyi. Ile sheria inazungumza tukio kama hili hili, lakini ni endapo huyo mtu akanufaika na mpira kwa kuugusa, sio kwa mpira kumpita. Yaani angeugusa ule mpira hata ungemchuna hivi kidogo,
Yaani kwa nini utoe mguu?
Yaani unajua hoja kubwa, yani hapa tunazunguka sana.
ndio tulikuwa na count ni offside. Nimesahau kidogo, kuna sheria moja tulisoma kama unakumbuka Charles, right?
Yani ngoja, yani sawa hiyo sheria nadhani hata kipindi kinachofuata tutaiweka.
Ipo.
Lakini issue inayokuja line of vision na goalkeeper.
Tutaizungumzia.
Yani hoja yetu sisi ndio hiyo. Hivi mimi ninaposema hii yani labda kabla kamera hii inanizuia uono wangu mimi, maana yake kitu kilichopo kule sikioni. Kweli si kweli?
Alafu enda kweli mlinda mlango akuona.
Yaani issue sikujihusisha.
Sasa wewe ina maana aliruka alikuwa anaotea tu kwamba ngoja niruke huku.
Ndio maana mimi nataka tungepata hiyo nanili engo ya kutoka kwa goalkeeper, ungekuwa unamwangalia goalkeeper ambaye alikuwa anacheza na movement ya huo mpira.
Mjadala mrefu sana bwana Mwamnyanyi. Sasa sikia.
Huu mjadala sio mrefu.
Ngoja sio mrefu.
Lakini mimi ninachojua
Yule kipa unaona kabisa anaenda anacheza kabisa ule mpira, unasema tena hajauona uono.
issue ya Bocco kuwa kwenye offside.
Msikize kwanza Michael kwanza.
Yaani issue ya John kuwa kwenye offside hiyo kwenye ile movement. Angalia kwenye movement zote.
Alikuwa kwenye offside position.
Ndio hiyo, hakuna shida.
Yaani hiyo Michael sikiliza.
Na amehusika, amenyanyua mguu, kujihusisha kwenye ndio huko.
Michael wanasemaje?
Yaani hata ingemetikisika tu hii.
Sikiliza basi kwanza. Swala sio kutikisika babu. Sheria yani unajua jamani, sheria 17 yani kama pai. Yaani kanuni ya pai ni 22 juu ya 7 au 3.14 duniani kote.
3.14.
Yaani wewe hakuna, hauwezi ukaingiza pai yako wewe.
Hakuna sehemu nyingine inabadilika ya kweli.
Mstari huu hapo.
Ndio kama sheria ya offside. Umeona? Line of vision. Hawajazungumzia disturbance. Yaani wewe yani umemzuia golikipa uono wa ule mpira. Uwepo wako wewe kwenye eneo la offside umemzuia uono golikipa. Shuti limepigwa kuelekea kushoto. Kipa akafuata mpira kushoto. Line of vision imeathirika vipi hapa wakati unaona kabisa golikipa amefuata ule mpira?
Hiyo ni moja kati ya hivyo vipengele ambavyo vinatajwa kwenye offside.
Sasa moja katika kipengele ina maana ule
No, sasa hutakiwi kubaki kwenye hicho kimoja kwamba muono tu, yani haitakiwi kubaki tu kwamba kwenye kuona mpira.
Vision.
sasa inawezekana vipi yani goli moja eti makosa yote matatu yakaingia katika tukio moja?
Haya bana, sasa
Inawezekana kwa sababu si mpira ule ule movement inaenda.
Offside, hakuna offside ya hiyo bwana Michael bwana, offside ya wapi hiyo?
unajua raha ya dakika 90 bana, wachambuzi wapishane kama hivi, tupate maoni kutoka pande zote mbili na vitu kama hivyo. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, twende kwanza break tukameze fundo la mate, alafu tutakuja kuendelea.
Haya.
Hili ndio goli la Moses Phiri. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Ndugu zanguni, Michael Hyera yuko upande anasema ni offside, wakati Geoffrey pamoja na Charles mnatuambia haikuwa offside. Tukirudi tutaendelea na huu mjadala kwa sababu pia sasa inabidi tutazame Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa ya CAF. Sasa twende break alafu tutarejea, usiondoke.
Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Hewani ni dakika 90. Niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Tulikuwa tuna mjadala mkubwa kweli kweli hapa kuhusiana na tukio la kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji la goli la pili la Henock Phiri. Nimeenda kwa vina hapo, goli la pili la Moses Phiri. Nikasema Henock Phiri. Henock Phiri unamkumbuka?
Mbili mchezaji mpya.
Henock Phiri unamkumbuka? Boxer huyu alikuja kupigana hapa boxing, alipigana nani? Na Ibrahim Class nadhani, ndio maana nimechanganya majina, lakini yule ni Henock Phiri, huyu ni Moses Phiri. Haya. Tumejadili kuhusiana na tukio zima la penalty, lakini pia kwa kuliangalia pengine kwa undani zaidi, tunafahamu mjadala mkubwa hivi sasa ni kuzitazama hizi timu mbili kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Sasa bana, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amezungumza na ametoa neno, kwa sababu watu wengi wanajiuliza Simba inaondoka lini, saa ngapi, maandalizi yamefikia wapi, wamefikia wapi mpaka sasa hivi. Msikilize huyu hapa Ahmed Ali wakati akitoa maelekezo ya namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kule Angola kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto.
Wachezaji wamepata mapumziko ya siku moja na kesho Jumanne rasmi watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa hatua ya kwanza ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto. Kikosi kinataraji kuondoka Dar es Salaam tarehe 8 kwa maana siku ya Jumamosi kuelekea Angola, na tutafika leo tarehe 9 itakuwa ni mchezo, na baada ya hapo tutageuza siku hiyo hiyo kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa jana dhidi ya Dodoma Jiji haujatengeneza majeruhi yoyote zaidi ya wale wale ambao wamekosa mchezo huo, kwa maana ya Shomari Kapombe ambaye ameumia nyama za paja, Peter Banda ambaye ameumia bega, pamoja na Jimson Mwanuke ambao naye pia aliumia kule visiwani Zanzibar. Lakini nyota wetu wote wako vizuri. Pape Ousmane Sakho ambaye alipata msiba amesharejea, amejiunga na timu. Augustine Okrah mchezo jana hakuwa vizuri kiafya, kwa hiyo hakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vile vile Henock Inonga Baka ambaye kulitokea mshtuko baada ya kupangwa kwenye lineup, lakini baadaye akabadilishwa, ni kwamba alipata mchafuko kidogo wa tumbo, kwa hiyo mwalimu ikamlazimu kumuondoa kwenye kikosi na akaingia Kennedy Juma. Lakini wakati mechi inaendelea na baada ya mchezo vile vile akawa yuko timamu, na hivi ninavyozungumza na nyinyi yuko vizuri. Kwa hiyo kesho Jumanne tunaanza maandalizi rasmi sasa ya kujiandaa kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, akizungumza maandalizi na namna ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto. Nadhani tumemsikiliza kwa makini sana Mwamnyanyi. Kipi umeng'amua hapo? Mimi nilichong'amua ni kwamba wanasepa leo, game kesho.
Ukubwa wa timu. Ukubwa wa timu maana yake timu ishafika kabla ya wachezaji kufika.
Yaani imefanyaje? Mrudia, umesema?
Timu ishafika, wachezaji ndio watafika siku hiyo.
Kwa niaba ya watazamaji mimi sikuelewi, mrudia afu na ufafanue.
Bila shaka logistics zote watakuwa wameziweka sawa sawa.
Umesemaje?
Na timu bila shaka ikifika kazi yake ni kucheza tu. Hawana kitu kingine chote ambacho wanaweza kukifanya. Bila shaka wamestudy mazingira vizuri. Nilikuwa naongea na mtu mmoja mkongwe kidogo ambaye timu ishawahi kwenda, timu moja kati ya timu zetu hapa ishawahi kwenda kwenye michuano kule Angola na sio Namungo, ni timu nyingine tu
Angola walienda. Na Mungu hao. Na Mungu walienda kule wakaambiwa wana COVID.
kati ya timu tatu ambazo sasa ni title contenders walikwenda kule, na walipokwenda akaniambia kama kuna timu nchi ambayo ukienda ni pagumu kwenye eneo la logistics, hawakupi ushirikiano.
Wakafungiwa kwenye basi.
Angola ni mojawapo.
Namba moja.
Ni nchi ambayo inaendeshwa kidogo kwenye mfumo kama wa kashikashi hivyo, akijua wewe ni mgeni. Lakini nafikiri kwa uzoefu wa Abasi ambaye amekuwa ndio mratibu wa safari wa Simba na uzoefu tayari wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, nafikiri tayari timu ishafika.
Timu ishafika wapi? Sisi tunaona timu iko Dar es Salaam bana, wewe Mwamnyanyi unatuchanganya bwana.
Nazungumzia seti ya viongozi, nazungumzia watu wanaokwenda kufanya maandalizi. Kwa hiyo kwa maana ya vitu vya msingi kwa ajili ya kufanya wachezaji wacheze mpira, vinaonekana watu washafanyaje, washakwenda. Kwa mfano game kati ya Simba na Nyasa Big Bullet, timu mpaka inakwenda tayari watu wiki 3 walikuwa mshaje wako huko. Kwa hiyo wanafahamu kwa ukubwa wa Simba sasa hivi namna gani ambavyo wanaziingia nchi za watu. Na unajua kwa mfano ukiona timu inaenda leo, kesho inacheza, maana yake wanajaribu kuminimize changamoto za nje ya uwanja zisiwakute wachezaji ili saikolojia yao iconcentrate na mchezo pekee yake.
Na mchezo wenyewe husika.
Ukipunguza muda wa kuwa kwenye mazingira ambayo utafanyiwa fujo, maana yake umepunguza fujo. Na wao pia watajikita zaidi kwenye kujiandaa kwa sababu wanajua wanaotakiwa kufanyiwa fujo hawapo.
Kwa jamaa wana fujo.
Kwa kile ambacho mimi nakifahamu, utaratibu wao si mzuri sana ukifika wewe kama mgeni. Ni tofauti na nchi zingine ambazo ukienda unapata utaratibu wa kawaida au kama wao ambavyo wakija hapa kwetu Tanzania wanatamani kutokuondoka. Bila shaka sisi kwetu ni jambo zuri, lakini kwa wao challenge ni ipo.
Haya bana, Charles Abel, umekuwa karibu na hizi timu kwa muda mrefu, hizi timu kubwa. Umefanya reporting ya hizi timu kubwa, coverage za kimataifa hizi na mambo mengine kama hayo. Kuna kitu kimebadilika kidogo hapa. Mchezo tarehe 9, tarehe 8 Simba ndo waondoke waende wakacheze. Yaani ile kwamba tunaenda leo, kesho tunacheza game afu tunarudi. Kuna kitu kidogo kimebadilika. Hii inaashiria na pengine kwa uzoefu ulionao nataka kuniambia pengine kuna dalili gani au pengine kuna chochote ambacho pengine Simba wanaweza kuwa wamekingamua kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika.
Unajua notes nyingi ameniibia Geoffrey.
Mwamnyanyi.
Yaani unajua kama ile kashamaliza.
Mwamnyanyi anakuambia timu ishaenda mpaka mimi nikaona ananichanganya. Mwamnyanyi vipi watazamaji hawaelewi? Unasema timu ishaenda tunaona ipo Dar es Salaam.
Yaani of course utamaduni au tunasema ni staili au na mazingira yanatofautiana kati ya nchi na nchi.
Mtindo.
Kama una kumbukumbu nzuri, kuna maeneo ambao ili ufanye vizuri, yani unatakiwa ukae muda mrefu, na kuna maeneo ukae muda mfupi kulingana na nature ya hiyo nchi. Na hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine experience tu, yani uzoefu wa mpira wa Afrika ukiwa nao. Unajua kwa bahati mbaya Afrika tuna changamoto nyingi sana. Unajua watu wengi hatutaki kukubali ukweli. Yani ukweli ndio uko hivyo, lakini kwenye uhalisia, yani kwenye eneo kama hili tunaamua kuyaficha yale ambayo tunayafahamu kuhusu mpira wa Afrika. Tunaongea vitu kwa lengo la kufurahisha tu watu fulani fulani. Kwa hiyo ninachokisema kwamba mpira wa Kiafrika unachezwa nje na ndani ya uwanja.
Hebu zungumza hayo na usiyafiche.
Yaani huo ndio uhalisia. Na ni utamaduni ambao utatuchukua yani miaka isiyopungua 10 kuuondoa.
Kwa ndo maana Simba wanaenda leo, kesho wanacheza mechi wanarudi.
Kwa sababu ya kacha. Leo watu wengi wanaweza wakasema kwa nini wenzetu Ulaya hakuna changamoto hizi, lakini tukumbuke kwamba wenzetu Ulaya wana jumuiya ya Ulaya ambayo wana free flow ya watu. Yaani leo wewe unatoka England unakwenda Uzbekistan, unakwenda sijui Kazakhstan, sijui kucheza kote, yani aina Real Madrid anaweza kaenda siku moja kabla ya mechi akarudi. Lakini Afrika kuna changamoto za visa, logistics na kadhalika. Unaweza tu kaenda ubalozini ukamwambia bana, si utaratibu wetu visa unatakiwa uombe siku 14 kabla. Au basi ndio utaratibu wetu tunaomba wiki saba. Yaani aangalie labda hii ni kwa mazingira ya kimpira. Kwa hiyo mimi naamini hadi Simba wanaamua kufanya hiki kwamba tunaenda kule siku moja kabla ya mchezo, yani kwamba tunaenda labda Jumamosi, mechi ya Jumapili. Maana yake wamesha study Angola. Wameshajua changamoto za Angola ni zipi. Wameshajua ni mitego ipi ambayo wataikwepa kwa kutokwenda mapema. Lakini kuna nchi zingine hakuna tatizo tukienda mapema. Kwa mfano Simba alienda kucheza na wale kuna kipindi fulani wakati wameingia hatua ya makundi, walikaa siku karibia 5 katika ile nchi.
Hata Zimbabwe nafikiri walikaa muda mrefu.
Nafikiri wakati wanaenda kucheza na zile timu za Benin
Platinum. Ilikuwa Platinum nakumbuka.
Platinum,
walikaa siku nyingi.
Hata wale nani wale wa Botswana. Umeona? Kwa hiyo ni mazingira ambayo kutokana na nature hiyo nchi kuna pengine wamesha study hali ya hewa kwamba tunaweza tukaji accommodate kwa hali hiyo ya hewa, tukacope ndani ya muda mfupi, labda mazingira mengine na kadhalika.
Johannesburg.
Kwa hiyo sioni kwamba labda ni tatizo sana au labda ni study ambayo wenyewe wameifanya kulingana na uzoefu wao wa mpira wa Afrika. Na ndo kwa mfano mimi nitakupa mfano mmoja. Kuna kipindi TP Mazembe walikuja kucheza hapa. Wakafikia Songwe.
Wakapitia Songwe.
Tunduma. Wakapitia Tunduma.
Yani wamefika Songwe International Airport wakatulia kwanza. Baada ya hapo ndo wakaingia Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna wakati mwingine ni pressure, kwa sababu waliamini ukiingia Dar es Salaam muda kama ule mashabiki Walihofia labda psychology ya wachezaji Simba, labda pengine wamejiandaa mashabiki wao kuwafanyia, lakini ukiingia usiku kidogo hata pressure ya mashabiki na inatulia. Kwa hiyo nadhani ni study tu ambao wao wenyewe wameifanya.
Wameifanya na kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Haya bana, tumeshawatazama Simba Sports Club, tuwatazame Yanga sasa, miongoni pia mwa wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wao wataanzia nyumbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal. Lakini taarifa ambayo ninayo hapa ni kwamba wakati klabu ya Yanga yenyewe ikiendelea kujifua au kujipigia hesabu dhidi ya mchezo dhidi ya Al Hilal na kuweza kupata tiketi ya kwenda hatua ya makundi, klabu ya Al Hilal bana wenyewe wapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wao wamecheza mchezo wa kirafiki na kupoteza mchezo kwa kichapo cha magoli 3 dhidi ya kikosi ambacho CTP Mazembe hii ambayo tunaijua sisi, lakini yes, 3-1.
3-1. 3-1.
Na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakitazamwa zaidi ni kwamba sasa baada ya kupoteza huu mchezo Al Hilal, wengi wamekuwa wakipima kwamba pengine kama Al Hilal amepoteza mchezo huu na anakuja kukutana na Yanga na timu aliyokutana nayo CTP Mazembe hii ambayo sisi tunaijua ni timu tofauti. Kuna kama mzani fulani unaona pengine kama unabonyea hivi kwenye upande wa Al Hilal. Pengine kimtazamo, tuanze na Geoffrey Mwamnyanyi. Huu mchezo unapaswa kutumika kama kioo cha kutazama mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Al Hilal kutoka kwa mwenyeji Yanga.
Ukitazama kama kioo unapotea.
Kwa mantiki gani? Si watu wanakuambia tumeona wamecheza wamepigwa.
Kwa sababu na nitakwambia watu wanavyotazama kwa baadhi, kwa mtazamo wangu wanautazama mchezo wa Al Hilal, TP Mazembe na Al Hilal goli 3-1, alafu wanatazama mchezo wa TP Mazembe na Azam. Wanaona okay, kulikuwa kuna sare ya goli 1-1, alafu huku huyu kafungwa akapoteza. Kinachokuja karibu zaidi ni kwamba Al Hilal alicheza na Simba kwenye tournament kule. Al Hilal akapata matokeo ya goli 1.
Moja.
1-0.
Sasa michezo unajua kama hii, kwa nini Ibenge
Lakini Al Hilal ile ambayo ilicheza na Simba ile wachezaji wake wengi walikuwa national team, sio? Ile iliyocheza na Simba ile.
haijalishi hata kama ni Simba unacheza nayo kwamba ni Simba
Kwani Simba wachezaji wake walitimia?
Na wengine pia na wenyewe wachezaji wa Simba na wenyewe walikuwa national team na wenyewe.
haijalishi itakuwa ni ipi, lakini as long as ili mradi huyu ni Al Hilal au huyu ni
Au ndo unarudi kule kule kwamba wasitumie kama kioo.
unaweza kwenda kucheza mchezo kama huu. Kwa nini Ibenge amechagua kwenda pale? Labda kwanza ni urahisi wa mawasiliano alionayo na nchi yake TP Mazembe, lakini pia ni kipimo kikubwa zaidi ambacho anaamini. Unajua TP Mazembe pamoja na kuwa si ile ya TP Mazembe ambayo ilikuwa inashiriki kwenye ngazi ya vilabu duniani, lakini bado TP Mazembe hata kama amepotea si huyo mbovu kwa kiwango hicho.
Kipindi hicho, yeah.
Tunamsema TP Mazembe ambaye amepotea, lakini anacheza nusu finali ya Confederation. Ndio huyu ambaye tunamzungumzia sasa. Sasa kwa maana ya kipimo, nafikiri ukienda kucheza mchezo kama huo kwa Ibenge, nimekwambia kwa nini usichukue kama kioni, kwa sababu unaweza kukuta mwalimu kaenda kucheza kwa ajili ya kutest pattern zake tu za kwenye timu yake. Mathalan alikuwa anataka kutest labda pattern ya eneo la kiungo, au anatest kwenye eneo lake la ulinzi, au akatest kwenye eneo lake la kwa sababu hiyo tu.
Yaani katafuta friend match kwa sababu ya hilo tu.
Na unajua anajua uzito kwa mfano labda wa TP Mazembe, akiangalia jinsi ambavyo timu ya TP Mazembe ni kubwa na fomu alionayo sasa hivi Yanga Afrika, anaona at least ndio timu ambayo nikipima naweza kwenda kukutana na Yanga katika ubora huo. Kwa hiyo hiyo namba moja, anaweza kuwa ameenda kutest pattern. Lakini cha pili, mchezo wenyewe wa klabu bingwa, kwa maana akija kukutana na Yanga Afrika, huwa una spirit ya tofauti kabisa na mchezo wa kirafiki. Mtu anaweza akacheza saizi na kwa mfano labda na Yanga Afrika wakatoa sare. Au hata kwa mfano game yote unamwambia bana Yanga wacheze na timu kutoka kwa Chaze Abeli. Yanga wakaja kama wanaamua kutesa eneo la goalkeeping peke yake. Wao kaja wakasema oh, Yanga wanapitika wanafanyaje? Lakini kisha kuja issue ya mashindano wanabadilika. Tumeona huu mfano Simba. Tulikuwa tunasema Simba ndani ya kwenye ligi anafanyaje? Anababia babia hivi. Lakini mwisho wa siku anakuta ametoka kwenye Champions League aenda kwenye Confederation, huyo unaona anafanyaje? Anakwenda mpaka robo finali.
Anachanja mbuga.
Kwa hiyo ile spirit ya kucheza mashindano makubwa na spirit ya kucheza mechi za kirafiki ni tofauti. Ambacho unaweza kupata faida ni timu yako kuwa fiti zaidi, kwa maana ya game fitness ya level hiyo ya aina ya timu unayoenda kucheza nayo. Ukicheza mechi na TP Mazembe, kiwango cha fitness ambacho unaweza kuipata ni kikubwa. Lakini cha pili, cha tatu ambacho tunatakiwa tukifahamu ni kwamba yes, Al Hilal wamesajili vizuri sana. Yes, wana technical bench ambayo ina mtu mwenye experience kwa maana ya Florent Ibenge. Lakini ukiangalia kiuchezaji, mimi nimekuwa na declare interest yangu. Nilikuwa natamani Al Hilal waingie wacheze na Yanga kuliko ambavyo angeingia St George.
Falsafa ya mpira ambao walikuwa wanacheza St George na Yanga Afrika, Yanga Afrika wangepata zaidi shida kwa St George kuliko kwa Al Hilal.
Kuliko Al Hilal.
Na St George walikuwa wanaonekana wanacheza kitimu zaidi kuliko ambavyo wanacheza Al Hilal. Al Hilal wamesajili, lakini bado huioni chemistry ya timu yao ikiwa ime click kwa kiwango cha ukubwa wa wachezaji ambao wamesajili. Lakini kwa Yanga Afrika unaona wao wameongezea tu baadhi ya watu kwenye timu yao, lakini timu inaonekana ikizungumza lugha moja.
Moja.
Kwa hiyo kwa maana ya kitimu unaona Yanga wakicheza kitimu zaidi kuliko Al Hilal. Lakini kwa maana ya profile za wachezaji utasema kuna uwiano mkubwa kati ya wachezaji wa Al Hilal pamoja na Yanga Afrika. Lakini kwa maana ya profile ya technical bench unaona Ibenge ana profile kubwa zaidi kuliko Mwalimu Nasri Nabi.
Kuliko Chazabel. Ukiangalia Yanga sasa, mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ni wa 42 nadhani. Ukihesabu ile michezo ambayo mkoa akifanya vizuri na mwendelezo wa kufanya vizuri ambao utapigwa leo. Lakini ukijaribu kuangalia pia miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinaacha maswali mengi, licha ya kuwa mwalimu Nasreddine Nabi ameprove hilo kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kubadilika ndani ya mchezo wakati mchezo unaendelea na kuweza kuipa timu matokeo mazuri. Hivi karibuni kwenye michezo ya kirafiki ambayo amecheza kimataifa dhidi ya Zanaco, dhidi ya Vipers, imetia mushkeli kidogo ama wasiwasi wa kufanya pengine Yanga wawe makini zaidi na michezo hasa hii ya kimataifa ambayo wanakwenda kukutana nayo. Na wewe pia unaungana na Mwamnyanyi kwamba pengine hatakiwi kuchukulia huo mchezo ambao Al Hilal wamepoteza kwa kichapo cha magoli 3 kama kioo cha kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika ambao utapigwa Benjamin Mkapa, au pengine anaweza kuchukua akaufanya sehemu ya notisi zake.
Kosa kubwa ambalo Yanga watakuja kulifanya, yani kosa kubwa ambalo Yanga watalifanya na litawagharimu ni kusema Al Hilal sio timu ngumu baada ya kufungwa 3 Kongo mechi ya kirafiki.
Kwa natakiwa wafanyaje?
Yani uzito ambao Yanga wanaipa mechi ya Al Hilal ya Dar es Salaam na ya Sudan Omdurman unatakiwa ule ule, yani uwe ule ule.
Na ugenini hapa.
Yani wasipunguze chembe ya maandalizi, yani au labda chembe ya concentration yao.
Yaani endelee tu kwa iwe jua iwe mvua.
Yani Yanga kama alikuwa ameandaa, sijui nisemeje, yani kama alikuwa ameandaa silaha za milioni 100, yani katika lugha ya kawaida, asipunguze silaha hata moja, na ikiwezekana aongeze,
Awatumie zote bila kuacha hata moja.
yani asiache hata moja. Yani kosa kubwa ambalo Yanga watalifanya ni kusema Al Hilal ni timu ya kawaida, wamefungwa 3 Kongo na timu sijui Don Bosco wamevaa jezi za TP Mazembe. Hilo ni kosa ambalo linaweza likawagharimu sana Yanga, kwa sababu kwanza approach ya mashindano na mechi tofauti na mechi ya kirafiki.
Lakini mtu anaweza kusema pengine Don Bosco bwana timu ya kawaida, sote TP Mazembe ile ambayo sisi tumeielewa na nini, funga goli 3.
Mimi nitakupa kitu kimoja, kwani Mbuni ni sawa sawa na Al Hilal? Mbuni ya Arusha iko ligi ya Championship ni sawa sawa na Al Hilal.
Hapana, sio.
Eagle iko ligi daraja la pili Tanzania ni sawa sawa na Al Hilal.
Hapana.
Why Nabi amezichagua hizo timu akacheza nazo mechi za kirafiki? Hakutaka angalau hata kucheza mechi na timu za ligi kuu Tanzania bara.
Na akapiga nyingi, na akapiga nyingi.
Yaani why Nabi amezichagua hizo timu? Ukishajua tu kwa nini kazichagua hizo timu, utapata picha kwamba kwa nini mimi nasema kwamba Yanga asichukulie poa Al Hilal kwa sababu ya matokeo ambayo kapata Kongo. Kwa sababu kitu kingine katika mechi za kirafiki mwalimu pengine anahitaji kuwaona wachezaji ambao hajawatumia. Yaani wale ambao hawatumii kwamba inawezekana tayari ana jeshi lake ambalo alitegemea.
Lipo.
Lakini ikitokea katika wale 11 au wale ambao unawategemea, ikitokea labda kuna shida fulani imetokea, nani hadi kuelekea mchezo huu atakuwa yuko capable kutoa backup. Brazil wakati wapo katika ubora wao walicheza mechi ya kirafiki na timu moja inaitwa
Wale kucheza na Tanzania pia wakafunga goli 5.
no, ondoa Tanzania.
Hapa hakuwa kwenye ubora
Walicheza yani ile Brazil ambayo ilikuwa iko ya moto inakwenda kwenye kombe la
ya moto
2002, 2002.
dunia 2006. Ilicheza 2002 kitu kama sikosei, ambao walichukua ubingwa.
2002 ndio ilikuwa ya moto.
2002.
Nakumbuka walicheza na taifa fulani ambalo roll linked, yani ipo chini sana katika nadhani sio walicheza na Faroe Island, Faroe kama au Latvia, mechi ya kirafiki.
Viwango vya FIFA.
Yani warming up game kuelekea kombe la dunia. Na kocha wa Brazil alivyoulizwa kwamba kwa nini umecheza na timu hii wakati unakwenda kwenye mashindano magumu ya World Cup, akasema mimi nilikuwa nahitaji kuwaona baadhi ya wachezaji ambao wakunipa backup, lakini pia kuona kwa kiasi gani wachezaji wangu wanafanyia kazi staili fulani ya uchezaji ambayo tulifanyia mazoezini. Kwa hiyo inaweza
Kwa sababu anaenda kwa sababu ya kushinda. Kuna kitu mimi nataka kukifaulu.
kwao matokeo sio kitu.
Yaani
Yaani kwao matokeo sio kitu cha kwanza pale.
kuna mechi wanatumika timu nyingine kama matoi tu. Sisi tunataka tumize, hiyo tunataka tupime tulichofundishwa mazoezini hiki tunakitekelezaje?
Na TP Mazembe yenyewe kilichofanya pia wakatae mchezo huo kwa taarifa za chini chini ni kwamba waliogopa hilo la majeraha, maana kwenye michezo ya kirafiki waliocheza nyuma Walikuta baadhi ya wachezaji wao muhimu wakipata majeraha.
Na kuna wachezaji wao pia wale watatu wamefungiwa na CAF kutokushiriki. Mmoja kati ya wachezaji ni pamoja na Kinzumbi ambaye hatakuwepo, lakini pia yule midfield wao Christopher Kwame naye pia hatakuwepo kwenye hiyo mechi ya dhidi ya Vipers.
Christopher Kwame.
Kwa hiyo Christian,
Christian, eh? Ni Christian.
Christian Christopher Kwame.
yes, kwa hiyo anajua kwamba of course unacheza na Al Hilal timu kubwa, lakini ni kama yani usajili ambao ameufanya umekuwa ni wachezaji wengi ambao wamekuja wapi. Benchi pia lina mtu mpya. Kwa hiyo kila mtu ni kama anatafuta tukae sasa kwenye njia ambayo inaeleweka, yani kwamba wachezaji kile ambacho anacho na Ibenge ambacho anacho waweke kwenye mstari mmoja ili waweze kwenda kwenye njia ambayo itakuwa ni ya usawa.
Njia moja.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa Yanga, mchezo wa dhidi ya Al Hilal ni mgumu, maandalizi yanatakiwa yawe makubwa na wachezaji wavuje jasho na watu wasiende na matokeo mfukoni.
Ushauri wako Charles. Na msimamo wako ni ule ule kama ulivyosema kipindi cha kwanza kwamba mechi inabidi imalizikie Mkapa au
Yani mechi Yanga anatakiwa imalizie Mkapa, na ikiwezekana Yanga watumie kila aina ya silaha Dar es Salaam. Yani kama wanakubaliana na mashabiki kujaa, yani hili, yani isiwe kwamba unajua mimi naambiaga watu, yani unajua mimi niko wakati mwingine naamuaga, yani niko mwazi sana. Yani mashabiki wana nafasi kubwa sana katika kujaza hamasa mchezaji. Yani mimi naamini Yanga wakifunga watu 60,000 pale, yani wale watu kila wakati wanashangilia, wanawahamasisha wachezaji wao. Unajua kuna energy fulani ya ajabu inauaga inawajia wachezaji. Unajua lazima tukubali kwamba wanaosema shabiki ni mchezaji wa 12 sio watu ambao yani sio hawajakurupuka. Ni vitu ambavyo vimesha kuwa approved.
Ni study iko kwenye sports psychology.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wana nafasi kubwa sana kuwasaidia wachezaji wao ndani ya uwanja. Yaani inawezekana katika mpira ikatokea Al Hilal ametangulia kwa goli moja. Mnapokaa kimya tayari umeshaua, yani umesha demoralize wachezaji. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, waishangilie kwa nguvu timu yao na wachezaji wavuje jasho haswa uwanjani. Lakini ukiingia na mentality kwamba Al Hilal tunawamudu, Al Hilal ni timu ya kawaida, tunawafunga, wametoka kufungwa tatu.
Maisha.
Mimi kwa Yanga
Kwa ufupi.
waje na hiyo energy, lakini wanahitaji kuwa watulivu sana kwenye mchezo wenyewe husika. Yaani unacheza na Al Hilal, si timu ambayo unasema ni timu ndogo, na wao wana wachezaji wakubwa ambao wanajua wanafanya kitu gani.
Kina Makabi.
Tumeona kwa mfano game ya Yanga na Zalan, hasa kipindi cha kwanza, nafasi nyingi kwa sababu ya pressure wanafanyaje?
Wanazikosa.
Unakosa.
Wanapoteza. Kwa game kama ya Al Hilal wastarajie kupata nafasi nyingi kama walivyopata kwa Zalan.
Zalan.
Kwa hiyo nafasi chache unahitaji kuwa na utulivu wa hali ya juu sana kuconvert kuwa magoli.
Magoli.
Na Chaza amesema nafikiri muhimu kumalizia game nyumbani.
Kwamba iishe Mkapa.
Yaani iishie hapa.
Kwa mtu akija ale nyingi. Nyingi sasa ziishe ngapi? Maana unajua kwenye ziishe hapo eti wewe Charles. Mmekuwa mkizungumza tu wachambuzi bana, game iishie Mkapa, iishie Mkapa.
Mimi kwa mtazamo wangu hata 2-0 ni ushindi mzuri sana kwa Yanga.
Washinde ngapi? Kuanzia ngapi? Hata 2-0.
Hata 2-0 ni ushindi mzuri sana kwa Yanga.
Mradi tu asiruhusu goli, maana yake unachokimaanisha.
Yaani kuruhusu goli itakuwa na mlima mkubwa sana kwa Yanga.
Yaani akiruhusu goli
3-1.
Hata 3-1 pia bado sio ushindi mzuri kwa Yanga. Yaani kuruhusu goli,
Sasa 3-1 kule anaenda kutafuta goli mbili.
Kwa sababu mimi ninachotaka kujua wachambuzi mmekuwa mkizungumza kwamba na mechi ishie Mkapa. Sasa mtazamaji anaweza akajua sasa mechi ishie Mkapa, Yanga ashinde ngapi?
ushindi wa kuanzia 2-0, 2-0, 3-0, 4-0.
Tafsiri ya kwamba umalizie nyumbani,
2-0, 3-0, 4-0, Chaza amesema wewe.
tafsiri ya kumalizia nyumbani kwamba ufunge goli ambazo unajua defense yako ina uwezo wa kuzuia ukienda ugenini.
Kuhimili mikiki ya kule.
Yes. Kwa hiyo kama unaweza kufunga goli moja ukahimili, lifunge hilo.
Ko.
Kama unajua kwamba defense yangu inaweza ikapokea magoli mawili, funga goli 4.
Kona Kona Nabi apime ukuta wake wakina Bangala, wakina Jobu, wakina Mwamnyeto, aangalie wakina Lomalisa wataweza kuhimili mikiki ya kuzuia goli mbili au tatu.
Yaani ile margin tu ya magoli, margin ya magoli, yani tofauti ya magoli ya ambao watafunga, yani iwe kubwa.
Tofauti ya magoli.
Kwamba
Ngoja tumpe reference.
Kubwa ipi sasa? Huyu mwenzako amesema 3
Ngoja, unasikia?
ndio hivyo kama hivi, yani ndio kama hivi 2-2, yani unaona mlipoanzia 2, yani kwamba 2 unavyoenda ugenini unakuwa na bima kiasi.
2 bila, 3 bila, 4 bila. Bila.
Yani kuna pahala unakuwa na bima yako. Ukifungwa goli moja kuna moja inakulinda. Sio kama unaelewa. Yani uwe na bima ambayo inakubeba. Tofauti na ukishinda nyumbani maybe 2-1. Ukifunga goli moja maana yake ile bima imeshaondoka ukiwa kwenye uwanja wa ugenini, kwamba automatically utatoka kwa sababu ya faida ile ambayo sisi bado tunayo kwa soka la Afrika ya faida ya goli la ugenini. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kitu ambacho kitakuwa kinakubeba zaidi. Kwa hiyo kwenye uwanja wa nyumbani since watapata faida ya kuwa na mashabiki wengi kama ambavyo wenyewe wanafanya hamasa muda huu kwa mashabiki wengi wajitokeze uwanjani, lakini pia hata mchezaji mwenyewe Atakuwa comfortable zaidi kucheza kwa Mkapa kuliko ambavyo watacheza kwenye dimba la Hilal Omdurman.
Unakumbuka game ya Simba na Kaizer Chiefs?
Omdurman kule. Nakumbuka ugenini walikula 4.
4, wakaja huku wakashinda Simba 3.
Wakashinda tena 3.
Maana yake ni kwamba zile idadi ya magoli
Idadi tu ilikuwa kubwa
Yaani iko hivi,
ilitosha.
Ilitosha.
1-0 nyumbani ni ushindi mzuri kuliko 2-1 nyumbani.
Kwa kifupi hawataki kuruhusu goli.
Kwangu mimi kuruhusu goli, yani bora Yanga ashinde 1-0 kuliko 2-1.
kuliko au kushinda 3-2.
Haya bana, wachambuzi hao. Tumalize na Azam FC. Azam FC bana wamecheza mchezo wa ligi kuu NBC kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons na wamepoteza mchezo huo. Na kubwa zaidi ni kwamba sasa kituo kinachofuata kwa upande wao ni mchezo wa kimataifa ambao watakwenda kuupiga kule Libya. Kilichotokea kinapaswa kuwa kwenye akili zao au pengine kuwa sehemu ya kile ambacho wanakifikiria, au pengine wanapaswa kuachana na mchezo huu wa ligi na kufocus ama kuweka akili yao sasa kwenye huu mchezo ambao utakuwa ni tiketi ya wao kutinga kwenye hatua inayofuata. Michael Hyera.
Kwa Azam ukiangalia hiyo mechi ambayo wamecheza dhidi ya Tanzania Prison, wamefungwa kwenye hii mechi kwa sababu ya kile ambacho Prison alikitumia kama faida ya jinsi ambavyo wao wanacheza mara nyingi. Na ukiangalia Azam kwenye mechi ambazo wamecheza kwenye msimu hawajakutana na timu ambayo inacheza aina ya mpira. Yaani timu mechi zote ambazo wamecheza dhidi ya Yanga, wote tufunguke tucheze. Wamecheza na Kagera, wote tucheze tu mpira ambao unaonekana ndani ya uwanja.
Wakacheza na Mbeya City pia.
Wamecheza na Mbeya City na Kagera vivyo hivyo. Kila mtu anaonesha yuko tayari kwa ajili ya kupishana na Azam ndani ya uwanja. Kwenye mechi amekutana na maswali tofauti na yale ambao wameyapokea kwenye mechi zingine ambazo zilikuwa zimepita. Kwa hiyo ni kama wachezaji ama timu inapewa alert kwamba kuna mechi mtakutana nayo, mtakutana na timu ambayo inajizuia muda mwingi, inakuja kuwashambulia kwa kushtukiza. Mkifanya kosa mnaenda kuadhibiwa kama ambavyo ilitokea kwenye hiyo goli ambalo lilifungwa kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison, kwa sababu ukiangalia goli ambalo lilifungwa ni hauoni mpango ambao Tanzania Prison alikuwa nao kwenye kulitengeneza lile goli moja kwa moja. Ni kama Mwashilindi wakati anapiga ule mpira alikuwa na, yani kuna muda mnacheza mpira alafu mnasema tucheze kwao, yani tusicheze kwetu, twende tukacheze kwenye upande wao. Ndicho ambacho alikifanya kwamba tuhamishe mpira alibutue twende tukacheze kwenye upande wao.
Kama la baba ubaya.
Liende.
Wakati anaubutua kwenda kwenye upande wao ndio imekuwa advantage yeye, wameenda watu wamescore. Kwa hiyo ni maswali mengine ambayo Azam ameulizwa kwamba mnatakiwa kuwa makini muda mwingi zaidi, lakini kuwa pia na uhakika, tunasema ule usahihi wa matendo zaidi ambao unatakiwa kufanya ndani ya uwanja. Kama ni mlinzi, wewe ndio unatakiwa kuclear, fanya hiyo kazi ya kufanya clearance nzuri, kwamba una uhakika kwamba ukinyanyua mguu wako mpira unaondoka kwenye ile eneo. Kama ambavyo unaona kwenye ile goli ambalo lilifungwa, last defender amenyanyua mguu, mpira umepita, amepita Jeremia ameenda kufunga lile goli. Kwa hiyo ukiangalia wao pia kwenye mechi zao ambazo zinakuja za kimataifa, wakianza dhidi ya Al Akhdar, ni mechi ambayo ukiangalia Al Akhdar walicheza mechi zao zile mbili za raundi ya kwanza. Mechi ya kwanza alishinda 3-0. Mechi ya pili wakaja wakasuluhu suluhu bila kufungana, lakini ni moja kati ya timu ambayo niliangalia zile mechi zao mbili, ni timu ambayo inacheza kwa kasi sana. Yaani muda mwingi wao wanataka kucheza kwa kasi kiasi ambacho wanaweza wakawalazimisha walinzi kama mpo makini na utulivu wa hali ya juu kuyafanya makosa ambayo mnaweza mkaadhibiwa nayo.
Fanya makosa.
Kwa sababu tayari ameshakutana na radha tofauti kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kwamba wamekutana na timu anaweza kupishana nao kwenye kucheza, wamekutana pia na timu ambayo inaingia na mentality ya kuzuia na kutumia nguvu kubwa zaidi, na bado unaona wamefungwa kwenye mechi ambayo waliulizwa na maswali ya tofauti. Bado pia anatakiwa kupambana zaidi kwenye mechi ambayo wanaenda kucheza, kwa sababu wao hawajacheza michuano ya kimataifa kwenye msimu huu, wamecheza mechi moja ya kirafiki ambayo alicheza dhidi ya TP. Kwa hiyo inakuwa ni mechi yao ya kwanza ya challenge kwenye michuano ya kimataifa.
Charles Abel, nini Azam pamoja na Simba wanatakiwa kufanya kwenye hii michuano ili kuweza kutinga kwenye hatua inayofuata, kwa sababu mwanzo wao unafanana, wote wanaanzia kwa jirani?
Wao wana ratiba nzuri zaidi kwa sababu wanamalizia nyumbani. Kwa hiyo jambo kubwa, mimi ushauri wangu pia nao wamalizie mechi zao.
Ratiba nzuri hiyo ya kumalizia nyumbani ilikuwa mfupa mgumu kwa Simba dhidi ya Kaizer baada ya kuruhusu goli 4 ugenini.
Ndio nasemaje? Kumalizia nyumbani. Sasa hii ndio kama darasa sasa wamelipata. Kwa hiyo hata ugenini hizi mechi pia nazo wasiingie kwa kubweteka. Yaani aina ya wapinzani ambao wanakutana nao ni wapinzani ambao wanaweza kucheza pia mechi za ugenini. Ukitazama Primeiro de Agosto, raundi ambao wamepita hadi wanaingia hatua hii, walipata ushindi wa ugenini, nyumbani wakatoka sare. Lakini hata msimu uliopita hawa de Agosto walitoa pacha South Africa na Kaizer. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo Inaweza kupata matokeo away, matokeo mazuri. Na ukiangalia Al Hadal tunawakumbuka vizuri. Walishawahi kucheza na wawakilishi wetu fulani wa Tanzania, Yanga, mwaka 2008.
Miaka ya nyuma.
Wamecheza nyumbani, wametoa sare, wamekuja Dar es Salaam wakapata ushindi.
Ushindi goli moja walishinda.
Yeah. Na hata hatua hiyo waliopita wameitoa timu kwa kupata sare ugenini, Al Khartoum ya Sudan. Kwa hiyo sio ni timu ambazo zinaweza kupata pia matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hizi mechi za kwanza ndio karata ambayo wanatakiwa wacheze vizuri zaidi ili wasiwe na mlima mrefu nyumbani. Yani frustration, unajua unapocheza, let's say umefungwa 2-2 au 3-0 away. Kwanza kitu cha kwanza ambacho kinawaathiri mtapocheza nyumbani ni frustration. Mashabiki wana demand, Watanzania wana demand, pressure inakuwa ni kubwa kwenu.
Nataka mpate matokeo mazuri.
Na hata mimi naamini kwa mfano game ya Kaizer Chiefs na Simba, kama Simba, yani kilichoangusha Simba siku ile ilikuwa ni demanding, ilikuwa ni kubwa sana. Pressure ikajaa vichwani, akina Mugalu walikuwa wanakosa magoli ambayo katika hali ya kawaida huwaga utegemei wakose. Lakini kama let's say assume, tazama mchezo wa Simba na Platinum, ni mchezo ambao Simba walitengeneza nafasi chache lakini wakafunga goli mengi. Kwa sababu gani? Hawakuwa na mlima mrefu, kwa hiyo pressure ilikuwa iko chini kwao. Kwa hiyo ukipata matokeo mazuri, angalau wakifeli sana watafuta hata sare ya away. Yeah.
Mwamnyanyi, naona uliona hilo pia, hata sare ya away inafaa.
Sare ya away hasa sare ya magoli inakuwa na faida kubwa sana.
Magoli, kwa maana wapate goli.
Yaani kwa mfano hapa Simba wamekwenda Angola wakatoka sare ya goli 1-1, inakuwa na faida kwa sababu wao tayari wanakuwa na goli la ugenini. Ukitoka sare kwa mfano ya bila bila alafu mkaja huku wakakulazimisha goli 1-1, automatically wewe unafanyaje? Unaondoka.
Ondoka.
Kwa hiyo at least upate matokeo au upate sare ya magoli. Sare ya magoli ni nzuri zaidi kwa mtu anayekuwa away kuliko ambaye anakuwa yuko nyumbani. Lakini kwa Azam nafikiri wanahitaji kujiuliza mara mbili juu ya falsafa ya wale wa Libya. Moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zina namna ya mpira ambao ni mgumu sana namna yake kuweza kuwafungua wa Libya ni mmoja wao. Yani very compact, wanacheza collective football.
Kwa maana gani? Wanapaki basi sana.
Yani wanakuja wote na unaweza kufikiri kama hawachezi wanavyokuja.
Kukaba wako wote, kushambulia wako wote.
Wanagusa wanaondoka, wanagusa wanaondoka. Na amesema Michael goli kwa mfano kufungwa na Tanzania Prison. Timu ilikuwa iko juu. Na kina Malik Ndowe kwa mechi nyingi ambazo tumewaona wanacheza zaidi wakiwa wako juu. Sasa vile vijamaa vikitoka vinaondoka kweli. Kwa hiyo ni huwa anawafanisha wa Libya wanavyocheza na timu ya kama Pyramid ya Misri.
Viberenge.
Yaani kuna nyakati unaweza kufikiri hawapo, wakuta wanaondoka kwenye touchline wanakufunga. Nakumbuka Yanga walifungwa goli na Pyramid ilikuwa Mwanza.
Mwanza.
Wanafikiri mpira umetoka, watu wote wako nyuma, mtu mmoja anaweza kukuadhibu kwa timu za Libya.
Pyramids hao unaowazungumza, Azam FC wana experience na nadhani msimu uliopita bila shaka walienda
Waliwatoa pia
Watolewa sare hapa akaenda kule
kule, lakini kwenye mchezo ambao walicheza ugenini Azam walikuwa bora zaidi kuliko Pyramids.
walikuwa bora Azam kuliko na hata wakati ule historia ya Pyramid ilikuwa inawahukumu zaidi wao wakiwa nyumbani. Yaani Pyramid walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri zaidi wakiwa away kuliko wakiwa nyumbani.
Wakiwa nyumbani.
Nafikiri kwa Azam, kwa ubora wa kikosi na klasi ya wachezaji ambao safari hii wamekuwa nao au wako nao, itakuwa ni jambo zuri kama tukiona wanavuka kwenye hatua ambayo wako sasa hivi. Lakini unajua kwa mfano Al Akhdar wamemtoa Khartoum, Al Khartoum Sudan. Sudan sio ligi ndogo ukizungumza. Unawazungumza hawa nanili Al Hilal, unazungumza El Merreikh, wote wako hapo.
Hilal Merreikh.
Kwa hiyo kwa maana ya hata ndio El Merreikh pamoja na Al Hilal inaonekana kama timu kubwa sana, lakini wanapata challenge ipi? Wanapata challenge kutoka kwenye timu ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya uimara na ubora wa aina ya mpira wa watu wa Sudan wanavyocheza, nafikiri Azam ni kipimo chao sahihi. Kama ambavyo mimi nilideclare interest kwamba kwa Yanga Afrika kucheza na Zalan, kwangu mimi niliwaambia, nikamwambia Yanga wataanza mashindano mzunguko unaofuata.
Unafuata.
Ulikuwa sio ule wa Zalan. Kwa Zalan nafikiri kwa ubora wa Yanga Afrika ilikuwa ingetokea kwamba Zalan amepita, basi nafikiri ingekuwa ni story ya Afrika kwa hivi karibuni.
Lakini pia ukijaribu kuangalia Azam hii ambayo tunaiona hivi sasa, tumezungumzia hapo Azam ambayo ilicheza na Pyramids, ilikuwa ni Azam ya wengi ambao wapo naona sasa hivi bado wachache sana ambao wameondoka, lakini kuna nguvu kidogo imeongezwa kwa upande wa Azam FC. Kuna chochote pia wanaweza wakaongeza pengine kwenye hii michezo, hasa michezo muhimu kama huu ambao tunaugusa hivi sasa, kwa maana hapa wakina Kipre, wakina Dinho na wengine.
Faida ambayo wamepata Azam ni wachezaji wao waliowasajili wamekuja wameclick haraka sana kutengeneza chemistry. Lakini hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Unajua ni hatari sana kuvunja uti wa mgongo wa timu Alafu katengeneza timu kwa muda mfupi, alafu kafanyaje? Ikajijenga kwa haraka.
Ikawa molded, ikajijenga.
Unazungumza eneo la goalkeeping, unazungumzia eneo la center half, unazungumzia namba 6, unazungumzia namba 8, unazungumzia namba 9.
Kiungo.
Eneo ambalo hawajalivunja Azam ni eneo la ushambuliaji, kwa maana ya kina Idris Ilunga Mbombo, kina Prince Mpumelelo, kina Roger Scola.
Dube.
Lakini maeneo mengine wamejikuta wanabadilisha. Kina Isa Ndala wanaingia, Kenneth Muguna anapata nafasi mara chache chache, kina Tepsi wanaendelea kuwepo, ambao na wenyewe ni kama vile kijana anatambulishwa kuingia kwenye mfumo wa timu kubwa akiwa ameongeza kitu kikubwa na akionyesha kitu kikubwa.
Maikundo.
Lakini kule nyuma kina Malik Ndowe anaenda kuongeza nguvu kwa Daniel Amo ambaye yeye amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Azam.
Kuna spirit ambayo tuliiona ya Azam FC kwenye mchezo dhidi ya Young Africans huu ambao ulimalizika kwa sare. Kwa mwendo huu unaweza pia kwa push ugenini, sio Michael Hyera?
Sasa
Ya kwa
Kwa sababu kumekuwa pia kuna hii kitu ipo kwa wachezaji wengi, kwa maana kwamba mechi fulani jiwe, mechi fulani andazi kidogo, mechi fulani bumunda, mechi fulani jiwe tofali, unajua ile.
ya lazima tucheze sana. Mechi kama hizi wanasema hata mwalimu anaweza akaongea asilimia chache sana, yaani kuwakumbusha wachezaji kwamba ya kidogo tu anawakumbusha, wenyewe wanajua nini ambacho wanatakiwa kifanya ndani ya uwanja.
Mwalimu anagusia tu, mimi nagusia tu.
Angalia kwenye mechi hii, mechi ndio ambayo Sospeter Bajana anatolewa, ana mind, yani kwa nini nitoe wakati bado mechi naitaka.
Nilikuwa naitaka.
Anatolewa Tapedinho naye ni kama hii mechi mimi bado nilikuwa naitaka, yani mimi naiweza hii, yani mchezaji mwenyewe anajua kwamba hii mechi mimi ndo natakiwa nicheze zaidi, kwa sababu mchezaji mkubwa pia anaonekana kwenye mechi kubwa kama hizi.
Mbona yangu hii?
Yeah.
Ndio maana hata juzi United amekula chuma sita, hata Ronaldo kwa nini hajaingia uwanjani? Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kitu kwamba Azam FC
Usiwakumbushe watu kaka, watalia.
Mchezaji mkubwa Haaland sasa hivi.
Kimtaja Haaland watu wana ndoto mbaya, watashtuka usiku.
hiyo simesema tuitoe. Itoe Haaland hapo. Watu watastuka. Kwa hiyo unapozungumzia Azam FC, of course unaweza ukawa unapenda ile spirit ambayo alikuwa nayo kwenye mechi dhidi ya Young Africans iendelee kwenye mechi zote ambazo wanacheza. Yaani iwe ni kama daraja lao, yani kwamba Azam wanavyoenda uwanjani display yao inakuwa aina hii. Kila mchezaji anacheza kwa kasi, yani kasi ile isipungue, kwamba umtegemee kumuona mchezaji akitoa kitu kile kile kwenye mechi zote za msimu ambazo anacheza. Kama itatokea labda katika mechi 30 akionyesha performance kama ile hata kwa mechi 25 hizi tano ukasema kwamba alikuwa yupo kwenye kiwango cha chini, kwa sababu mchezaji ni kama tu vile ambavyo kitu chochote kingine kinatokea. Kuna siku utaenda kwenye mechi hauko sawa, kuna siku utaenda kwenye mechi uko sawa sana, yani mwenyewe unatamani kucheza mpira. Kwa hizo mechi tano unazitoa kwamba hizi mchezaji alikuwa anatamani lakini haijatokea, lakini angalau akiperform kwenye mechi angalau 25 unasema yes, tumecheza katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwenye mechi ya kimataifa kama wanaenda kucheza ndilo eneo ambalo Azam anatakiwa kuonesha heshima yao, kwa sababu ukiangalia Azam wameanzia kwenye hii raundi ya kwanza. Sasa ili kuonesha kwamba haikuwa makosa kwa wao kuanza kwenye raundi ya kwanza, wanatakiwa waivuke hii round, wamsubirie mtu ambaye atatoka kwenye ligi ya mabingwa aje kukutana naye. Kama atakuwa anatolewa hapo, itakuwa inatupa maswali kwamba ilikuwaje Azam akaanzia kwenye hii round, asingeanzia tu naye huko kwenye raundi za awali.
Hii raundi ya kwanza.
Kwa anacho hicho kitu cha kututhibitishia kwamba haikuwa bahati mbaya Azam FC anapewa hiyo nafasi ya kuanzia raundi ya kwanza.
Kuanzia raundi ya kwanza.
Anatakiwa kwenda kupambana ndani ya uwanja. Since kwenye issue ya quality, angalia wachezaji ambao wamesajili kwenye msimu, na kizuri ni kwamba inatokea mara chache mchezaji kusajiliwa na kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na kuonesha kitu kizuri.
Naka click.
Kuna mwingine anaweza akapata tabu kwenye kuzoea mazingira, lakini bahati nzuri kwao ni kwamba kuna wachezaji ambao wameingia tayari wameshatuonesha upande wao mmoja. Kwa mfano sasa hivi mtu kama Kipre Junior, unajua ametuonesha upande mmoja wa silaha ya kwake ya muhimu zaidi, kwamba mimi ni mchezaji ambaye nina speed, naweza nikaingia kwenye eneo lolote, yani mlinzi unaweza ukaja, mimi nikawa siogopi kukufuata. Huo ni upande wake mmoja. Anatakiwa sasa tuoneshe zaidi kwamba huu upande ambao mimi niona niko bora kwa 100%, natakiwa sio pia kuonesha kitu kingine.
Upande mwingine.
Yes, hicho ndio kitu ambacho anatakiwa kifanye. James Akaminko kwenye eneo la kiungo tulimuona kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, ilikuwa ni mechi ya kimataifa. Unatamani kumuona akiwa anacheza vile kila siku, kwa sababu alicheza kwenye mechi ambayo anacheza dhidi ya TP Mazembe. Unategemea kumuona kwenye mechi za kombe la shirikisho ambazo wala mwanashiriki aoneshe kile kitu kwamba mimi ni mchezaji ambaye kwenye level hizi ninakuwa na kiwango kikubwa pia cha kuweza kucheza. Kwa hiyo wachezaji ambao level kwao ambazo wanazo, unasema level ambazo wanazo ni kubwa, wanatakiwa pia kupambana zaidi kwa ajili ya kuonesha kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa ndani ya uwanja.
Atakuwa nacho kwenye mchezo. Haya, tumezungumza sana mambo ya kwenye pichi, mambo ya wachezaji na shughuli ambayo wanazifanya. Tumalize na hili cha Zabel. Kuna mziki hapa upo kwa kocha wa Azam FC, kwa Mgunda, Nasreddine Nabi. Hawa kwa experience yao, ukubwa walionao na pengine uzito wa kile ambacho wanakwenda kukutana nacho kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, nini wanapaswa kufanya kwa upande wao, hasa homework ambayo inawahusu wao sasa, kwa sababu tumeshazungumza sana kwenye pitch, tumezungumza kuhusiana na wachezaji, role yao na namna ambavyo wanaweza kuplay na kile ambacho watakutana nacho huko mbele.
Yani role kama ipi? Yani kwa mfano, kwa sababu role ya kocha inajulikana.
Role.
Unajua, kwanza jambo la kwanza na la msingi ni kujua yani eneo gani ambalo timu yake ipo, yani level ya timu yake iko maeneo gani, uimara wa timu yake uko maeneo gani, na kwenye ule uimara ndio yani timu yake iutumie zaidi ule uimara kupata matokeo mazuri, lakini pia kujua udhaifu gani ambao upo katika timu na kuusolve. Unajua inawezekana, mimi naamini kitu kimoja kwamba siku zote mafanikio ya benchi la ufundi ni sehemu ya mafanikio ya timu. Unaweza ukafanya ukawa na benchi bora la ufundi na likatimiza majukumu yake kama inavyotakikana, lakini eneo lingine likaiangusha kile ambacho kimefanywa na benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi from what I know, yani naona Nabi, Mgunda na Lavanye kwa upande wao sioni kwamba timu hizi zikifanya vibaya inaweza ikawa yani kwamba wao ndio wamechangia zifanye vibaya. Inawezekana katika mchezo utakapotokea kuna madhaifu akayafanya ndani ya uwanja, kitu ambacho kipo katika inawezekana kinatokea kwa sababu ni binadamu, lakini mafanikio ya watu watatu yanategemea zaidi namna gani wanapata support kutoka kwa pande zingine. Kwa maana wachezaji jinsi gani wanakwenda kufanyia kazi kile ambacho benchi la ufundi kimeelekeza. Uongozi unaandaa vipi wachezaji kisaikolojia na katika mazingira mengine kuweza kufanyia kazi kile ambacho benchi la ufundi la chini yao makocha limefanya. Kwa maana ya experience, sitaki kuamini sana kwamba labda pengine itamwangusha Mgunda kwa sababu ndani ya benchi lake kuna watu ambao tayari wana experience ya mashindano haya, yani kwa maana ya kiufundi. Mtu kama Suleiman Matola amezicheza mechi hizi akiwa kama mchezaji na amezicheza akiwa kama kochi katika nyakati tofauti tofauti.
Kocha.
Hatua let's say ya makundi, mechi kama za pressure za kwenda katika hatua inayofuata, Matola amezicheza akiwa mchezaji na akiwa kocha. Ukija katika hilo hilo benchi kuna mtu anaitwa Mohamed Mwarami Shilton ambaye ni goalkeeper, amekuja anakaimu kocha wa makipa. Ni mtu ambaye ana experience kubwa ya kwenye eneo lake akiwa amecheza katika level kubwa ya national team, kacheza na taifa kama against Brazil, anajua pressure hizi mechi kwa makipa wake ni kuzendo vipi. Ukija kwa Yanga, ukimuondoa Nabi, wana mtu kama Cedric Kaze ni top coach ambaye anamsaidia Nabi, lakini nyuma yake kuna watu ambao akina Milton Nienov ambao ni goalkeeper, kocha mkubwa wa makipa, ana experience ya mpira wa Afrika. Na ukija kwa Azam wapo akina Kali Mangonga Ongala, kizazi cha 98 alikuwemo, unajua, ambacho kilicheza hatua ya makundi akiwa na Yanga Africans, ndio kocha wa washambuliaji wa Azam.
Akiwa na Young Africa.
Kwa hiyo hawa makocha watatu wale wanasimama kama nembo tu pale juu, lakini nyuma yao kuna kundi kubwa la watu ambao wana experience ya hizi mechi na nao wanawajibika na wana ulazima wa kuwasaidia hawa kuhakikisha hizi timu zinafanya vizuri katika mashindano haya.
Ambao wana mzigo wa kufanya. Mgunda na Dennis, ukimwachia mbali Mohamed Nabi, Mgunda na Dennis Lavano kwa maana ya upande wa Azam FC wana ugeni kidogo kwenye kikosi, pengine wana kile ambacho Nabi ana faida kubwa kuliko wao ambayo wanayo, kwa maana ya kwamba muda ambao wametumia kwenye kikosi au wamekuwa na wachezaji si mrefu sana, pengine tofauti na Nabi alionao. Kuna extra effort au kuna jitihada za zaidi ambazo wao wanatakiwa kuzifanya kuelekea kwenye michezo hii, pengine ukilinganisha na Nabi ambaye ameshakaa na kikosi kwa zaidi ya msimu mzima. Mwamnyeto.
Uwezi ukishafika kwenye michuano ya Afrika, tunasema ni ngazi kubwa ya uchezaji ya kiushindani. Na katika michezo ya namna hii ndio haubaki kuwa na kocha peke yake. Ndio maana kwenye ukishakuwa na timu kama Simba, Yanga, Azam na timu nyingine, unahitaji kuwa na match analyst ambaye atakaa kukuambia timu fulani tunakwenda kucheza nayo ina uimara hapa, ina udhaifu hapa. Na nikuhakikishie kila kocha ambaye ni mkubwa anakwenda kucheza michezo mikubwa ya Afrika kama hii, huwa ana silaha yake ya akiba ya siri kaificha. Ama wewe umeijua au haujaijua.
Haujaijua.
Kwa hiyo kwa mfano De Agosto wana silaha yao ya siri, wanajua Simba wakija tutawatumia hii hapa tukuangamiza. Simba na wanajua okay, tunakwenda huku tunangamua, wao ni wazuri hapa. Wakija huku silaha yetu ya siri iko sehemu fulani. Kwa mfano ukiangalia Simba walivyo, utagundua labda silaha yao ya siri kwa ugenini itakuwa ni Sadio Kanouté kwenye eneo la kumaki. Akija huku unaweza kumkuta Sadio Kanouté asicheze, akacheza Jonas Mkude, kwa sababu Agosto ataonekana muda mwingi wanafanyaje? Wanazuia.
Wanazuia.
Kwa hiyo kila mtu anajua silaha yake. Kwa mfano Azam wakasema Tape Edinho asicheze kwenye mchezo wa away. Tukakaa na watu ambao wanakaa kina Peter Bajana, Muguna pamoja na Ndala.
Banyana
Wakija huku Tape akafanyaje? Akacheza, kwa sababu watu watakuwa wako nyuma, tunakuja tunashambulia.
kaingia.
Kwa hiyo kila mwalimu ana iko kitu. Kwa hiyo kwa mchezo kama hii Mgunda au nanili au Nabi au Lavagne wote kwa pamoja. Sasa hivi kwenye michezo kama hiyo wanacheza kama timu. Ndio maana Kalimangonga atashughulika na washambuliaji kwa Azam. Lakini akifika kwenye game kama hii, yeye atatoa experience kwa sababu wakati anacheza Yanga kwenye hatua ya makundi alipoteza goli nyingi. Anafahamu kabisa okay, hii game tunayocheza kwa ukubwa wake wa Afrika inachezwa namna hii. Lakini kwa maana ya yeye kuwa mapema kwenye kikosi kabla ya Dennis, anaweza kuwa ni mshauri mzuri zaidi kwa Dennis kwa aina ya wachezaji na namna ambavyo amekuwa anaifuatilia Azam kuliko Dennis ambavyo amefanyaje amekuja.
Ameikuta.
Mimi sina mashaka kabisa juu ya Juma Mgunda kwa sababu Simba ikiwa inafanya vizuri ambayo ameichukua alikuwa anaitazama. Anafahamu wachezaji wa Simba, anafahamu wachezaji wa Tanzania, na bahati nzuri nafikiri Mgunda amekuwa ni bora sana kwenye saikolojia kucheza na wachezaji. Issue itakuja ni kwamba ametega mtego wake kwenye eneo lipi, ukizingatia Agosto ametega mtego wake kwenye eneo lipi. Kwa kile ambacho ametuonyesha alipocheza na Nyasa Big Bullets, ambao mimi naamini ulikuwa ni mpango kazi mkubwa wa Matola kuliko yeye, kwa sababu alikuwa amekuta timu tayari iko ni siku moja kabla.
Bullets. Yes, Big Bullets, yes.
Nataka kuamini Matola na Mgunda hawafanyi kazi kama kocha mkuu na kocha msaidizi. Yaani kwenye nafasi kwa maana ya ajira zao zinaonekana hivyo kwamba kuna kocha mkuu na kocha msaidizi. Lakini kwenye namna ambavyo wanashauriana tangu wakiwa timu ya taifa, nafikiri wao wamekuwa wanafanya kazi kama makocha mapacha. Yaani huyu anaweza kuongea hiki na wewe kaongea hiki. Ndio maana umeona hata spirit ya wachezaji au mawasiliano yao kwenye technical bench. Unajua watu wengi wanaangalia mpira tu kwenye eneo la pitch watu wanavyocheza. Angalia mpaka ambavyo mawasiliano kati ya kocha mkuu na msaidizi afanyaje yanafanyika. Angalia mawasiliano kati ya mchezaji anapotoka kuja anafanyia substitution, anapokutana na kocha mkuu na kocha msaidizi yanakueje. Angalia mawasiliano kati ya mchezaji anapotoka na kit manager kama kina Mtambo Hamisi huwa yanatokeaje.
Mtambo
Ukisoma yale mazingira yote ya technical bench yatakuonyesha picha ya timu psychologically wako kwenye hatua gani. Angalia timu ikifungwa goli wachezaji ndani ya uwanja wanafanya kitu gani. Angalia timu wakifunga goli wanashangilia wakiwa kwenye hali gani. Kwa hiyo kwa ujumla nafikiri ni issue ya benchi zima la ufundi na wala sio mwalimu mmoja mmoja kwa majina.
Haya. Kwa ufupi Charles, tukiwa tunamaliza maliza maana muda nao unakimbia kweli, kwa ufupi sana. Sasa hivi ukijaribu kuangalia, kwa niweke kishikwambi changu hapa maana muda umeisha. Ukijaribu kuangalia sasa hivi Mgunda ana karekodi kake pale Simba. Mechi 6 za kimashindano 4 na ambazo si za kimashindano za kirafiki 2.
Za kirafiki mbili.
Zote hizi kabutua, kwa maana ukiconvert hapo ushindi ni kama 100%.
Na hajafungwa goli.
Na hajafungwa goli.
Itoe hiyo kama weka tu 100%.
Anapaswa kuibeba hii kwenda nayo huko au pengine aichukue tu kama sehemu ya kujifunza, lakini huko aanze upya
wapi?
Kimataifa.
kimataifa.
Yaani ndio maana nikamwambiaje kocha kama Mgunda, yani usitaki kuniaminisha kwamba hiki kilichotokea kwamba yeye kwake yeye ndio anakitumia kwamba sasa kwa sababu nichapata hiki basi mimi huko nitatoboa tu. Mechi zinatofautiana, kila mechi ni vita. Yaani kama unaingia kwa historia ya nyuma kusema kwamba tayari nimeshashinda mechi iliyopita kwa bao hii, basi hayo itakuwa wepesi, huwezi kufanikiwa. Na sitaki kuamini kwamba Mgunda anaweza kaingia katika mtego huu.
Fita ni fita mura. Au sio? Haya bana, shukrani sana kwa kuwa nasi leo. Jina langu ni Kennedy, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Geoffrey Mwamnyanyi pamoja na Michael Yera. Uwe na siku njema, asante na kwa heri.